Shusha nguvu zako, shusha uwezo wako, Roho Mtakatifu atumike, nguvu zako zifanye kazi, neema yako Baba ifanye kazi, uwepo wa mbingu tembee katika mkutano, tukiona mkono wako wa baraka. Yote ya giza, yote ya kuzimu, yote ya mapepo na kila vita tunakomesha kwa jina la Yesu. Maana tunapokuja hapa hatukuja kununua wala kushusha, lakini makusudi ni kwamba neno lipate nafasi ndani yetu. Ndio maana tunapinga distraction, tunapinga barriere de pensée kwa jina la Yesu. Acha Mungu neno liseme na nguvu zako zifanye kazi kwa jina la Yesu.
Il est vivant. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Jésus. Acclamez pour le Seigneur. Alléluia. Tokomi na ntango ya koyamba ministre ya Nzambe azoya mpona kolesa biso liloba. Totiki ntango na maboko na Nzambe mpe okoki kobeta Yesu Kristo maboko makasi. Ntango moto na Nzambe azoleka, beta mololo makasi, beta mololo makasi, beta mololo makasi. Karibu mama.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu tumefika kipindi kizuri cha kikundi cha wamama. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe. Ni jambo jema kuonana pamoja na wamama. Asante kwa wema wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nzambe azwa lokumu.
Tunamshukuru Mungu sababu Mungu ni mwema.
Tokumisi Nzambe po ete Nzambe aza malamu,
Anaendelea kutupenda, anaendelea kutupenda
azokoba kaka kolinga biso
na tunapata neema na kibali.
mpe tozondimama liboso na Nzambe.
Amen. Hii ni kundi la wamama
Kasi oyo eza mayangani ya bamama,
na Mungu ameona leo tuongee na mama.
mpe Nzambe amoni lelo tosolola elongo na bamama.
Amen.
Amen.
Na kama ninajua kama kumekuja dada mmoja huko.
Eske eza na elenge mwasi akoti?
Babu. Sawa bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu ni ninyi wadada.
Toyambi na bino mpe na kombo na Yesu.
Kesho mtakuwa wanani?
Lobi bokozala banani?
Kesho mtakuwa wamama.
Bokozala bamama lobi.
Na wakati watoto wanaanza kusikia maneno ya Mungu
Kasi ntango bana babandi koyoka liloba Nzambe, epesaka mpe lisungi.
inaleta msaada. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Natamani shemasi angenifanyizie kidogo hapa. Sogeza kidogo hapo. Sababu ya tuone kidogo mwangaza. Kidogo kidogo. Ongeza kidogo ndani hapo. Ongeza nyingine hapo mama.
Afura bala tona tokisa musi. Molili makasi.
Tuone tu maandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema, napenda tu tuongee maneno ya Mungu.
Nzambe aza malamu, alingi tokoyoka liloba na Nzambe.
Sababu angekuwa yeye sisi hatungeonana leo.
Soki ezalaki Nzambe te, tolingi tomona lelo te.
Lakini tulionana kwa sababu Mungu ni mwema.
Tomonani po ete Nzambe aza malamu.
Na kama Mungu amependa
Kasi soki Nzambe alingi
ili tuzungumze na niwaoneshe namna, niliwaambia namna tumbo yangu iko wazi.
po tosolola, nakolakisa bino ndenge libumu na ngai eza polele.
Inabidi kwanza tusome neno la Mungu.
Esengeli totanga nano liloba Nzambe.
Niwaambie ujumbe wa wamama.
Napesa bino nano message ya bamama,
Nipita nawaambia ujumbe wa wadada wenyewe walipatikana leo.
mpe nakopesa message ya baelengi mwasi bao bamonani lelo.
Sababu ninyi huku hamna muda wa vipindi vingi.
Kasi bino kote oyo boza na ntango ya baetape ebele te,
Na pale wetu tutakuwa tunakuta wale watu waongelelea hapo hapo.
po ete tozokuta bato moke ya kosolola na bango.
Jina la Bwana libarikiwe. Tutaongelelea mama Mkristo.
Tokosolola mpona mama mondimi,
Mama mwenyewe ameokoka.
mama oyo abikisami,
Tabia zake ziko je?
bizaleli na ye eza ndenge nini?
Mama mwana anamtafuta Yesu.
Mama oyo azoluka Yesu, mama ya kokende na lola, bizaleli na ye eza ndenge nini?
Mama wa kwenda mbinguni. Tabia zake zitakuwa je? Tunasoma
Tozotanga na Premier Timothée,
Soma Timotheo wa kwanza,
Timothée ya liboso,
tunasoma 2.
tokotanga na chapitre 2,
Tunasoma mstari wake wa 8.
tokotanga mpe na 8e verset,
Tutasoma mstari wa 9.
tokotanga na 9e verset. Premier Timothée chapitre 2,
1 Timothée 2.
chapitre 2, verset 8, 9.
Biblia inasemaje? Lingala.
Lingala elobi boye na kombo na Yesu. Basi mpe ndenge moko nalingi balata na ndenge ebongi, na ndenge ya malamu, na ndenge ya malonga, kasi na lofundu te.
Mstari wa ngapi? Soma wa 10. Kisha na mstari wa 9.
Basi mpe ndenge moko nalingi balata na ndenge ebongi, na ndenge ya malonga, kasi na lofundu te, balekisa ndelo te na kokangisa-kangisaka suki. Batika kolata biloko ya or to manyaka to bilamba ya talo mingi, kasi bapesa nzoto na bango kilo na misala na bango ya malamu ndenge ebongi na basi oyo sinde tukotangeleza basi oyo balobaka te batosaka Nzambe.
Mstari tu wa 10.
Amen.
Amen.
Amena. Tunasoma saa, na mimi nasoma Kiswahili.
Ye mpe atangi mpe na sauti.
Hakuna mwingine mwenye ana Swahili huko. Yule dada mwenye alikuwa anasoma Swahili jana hajafika. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi: hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa mavazi kwa dhahabu ya lulu, wala si kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama yampasayo mwanamke wanaomcha Bwana, wanaomcha Mungu. Manake mwanamke mwenyewe ameokoka,
Kasi mwasi oyo abikisami azalaka na bizaleli na ye, aza na lolenge na ya kolata, aza na lolenge na ya kozala.
ana tabia zake, ana mavazi zake, ana hali yake. Amen.
Amen.
Mwache tuelewane vizuri.
Botika toyokana bien.
Mnajua Mungu iko na Mungu anataka kila mtu aingie katika ufalme wa mbinguni.
Kasi boyebi Nzambe, Nzambe alingi moto nyonso akota kati ya bokonzi na ye.
Sasa tunakia jikuta sisi wa mama tuko tunaingia pabaya,
Kasi toyei komikuta biso bamama tozokota lolenge ya mabe,
tunawaza kama tuko kwenye mji mikuu,
tozokanisa biso toza na kati ya kapitale mboka monene,
tunafanya mambo yetu yetu,
tozosala makambo na biso lolenge na biso,
tunasahau kama tuko msafari ya kwenda mbinguni.
tobosani ke toza na kati ya mobembo ya kokende na lola.
Kitu mtajua maisha.
Eloko esengeli oyeba, Nzambe
Mungu wakati wa mtu anafariki, yeye hachagui, Uwe wa mjini sana, uwe wa vijijini sana, wewe tu utafariki tu.
ntango moto akufaka Aponaka te. Ozala moto ya capitale, ozala moto ya village, yo mpe okokufa kaka.
Lakini sasa nafsi yako iko wapi?
Kasi molimo na yo ekokende wapi?
Twende hivi. Wewe ulijichanganya, uko katika mji mkuu wa vile,
Yo moto mibulunganisaki mpo nga naza kati ya capitale ya
na mwenzako akajituliza
na moninga na yo amifandisaki na kimia
akiwa katika hali ya hali ambayo ya vijijini.
bien mpe amikomporte kaka nga naza moto ya mboka mpo Nzambe aza ya mboka.
Sasa wewe unafariki,
Kasi yo okufi,
ulikuwa mjini na mimi nafariki, nilikuwa mwinji ya nchi ya vijiji ya mjini.
yo ozala kati ya capitale, bonga moto ya mboka nakufi, nga nazalaki na baprovince kuna,
Sasa mimi naenda ingia mkapitale ya mbingu.
nga nakei kokota na capitale ya lola.
Wewe mimi nilikuwa huko huko na niona mtu wa kawaida.
Yo omonaki nga naza moto pamba,
Sasa wewe mwenyewe ulikuwa mji mkuu, naenda jehanamu.
kasi yo moto ozalaki moto ya ville, okoti na lifelo.
Unanielewa?
Bolandi nga bien?
Hivi mama mko mnanisikia vizuri?
Amen.
Bamama bozoka bien?
Amen.
Mungu kama umempokea,
Nzambe soki deja oyambi Yesu Kristo kati ya bomoi na yo,
unasikia utakuwa mtakatifu.
oyebi na kotambola kati ya boyengebene,
Usisikie watu wanakusema.
kobanga te bato batongaka ngai.
Endelea kuwa tu mtakatifu namna Mungu alikuita. Kila mtu aliitwa.
Yo ozala kaka lolenge obengamaki na Nzambe,
Hii upiganie kama utaingia katika uzima wa milele.
mpo ete ozowelela okota bokonzi na Nzambe.
Kwenye kuko shida, watu kulia na kusaga meno
Esika mpasi ezali kuna, bato mpenza eza kolela na kolia mino kuna
katika moto ya jehanamu.
na kati ya moto wana ya lifelo.
Ndio kitu tunapaswa kuogopa sana.
Nde eloko esengeli tobanga.
Kwa sababu hapa tupo tungali tunapata muda wa kuongea maneno ya Mungu.
Kasi esika oyo tozali, toza na ntango nano ya koloba liloba Nzambe,
Na Mungu hataki mtu yeyote apotee.
kasi Nzambe alingi ata moto moko abunga te.
Aliniambia hivi,
Amen.
Nzambe ayebisaki nga boye: kende oyebisa baninga na bamama.
wewe waambie wenzako wa mama. Leo wa mama ndio wanabeba kanisa.
Kasi lelo bamama nde bango bamemi lingomba.
Kanisa lenyewe halina wa mama aliendelee.
Etonga eza na bamama te mpenza, ezalaka na évolution te.
Mama ni wa kwanza kutoaji.
Mama aza ya liboso koyeba kobonzela Nzambe.
Mama ni wa kwanza kupokea wageni.
Mama aza ya liboso koyamba bapaya.
Unaona namna mko mnaingilia kanisa hapo.
Omoni ndenge biso okota na eglise
Hii ni kanisa kubwa la Derege.
oyo eza eglise monene ya délégué.
Unanielewa?
Olandi nga bien?
Wengine watakuja watapata kanisa la Derege.
Bamosusu bakoya tokota na etonga ya délégué,
Lakini kanisa alijengwa.
kasi eglise etongami te.
Mko mna kwenye upangaji hapo.
Awa boza balocataire,
Angalia choo yenyewe kule.
kasi botala ata toilette na bino
Mko hii ni kazi ya mama.
wana eza mosala ya bamama.
Amen.
Amen.
Ndege bakute nani choo yake pale, bakutie mtu aongee pale.
Délégué
Atatuona je?
bakuta mpenza toilette esika moto azokoka te, eza lokola ndako ya soso.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Nimeisha fika kwenye mmenunua kiwanja.
Ngai nakomaki esika bosombi lopango.
Kile kiwanja inabidi mpange akili.
Esengeli mpenza na makanisi na bino boorganiser ndenge ya kosala.
Bamama wakisema wanajisimamia, wanasimama.
Soki mama balobi biso mpe tokotelema tosala mosala, bokosala mpo bamama.
Juu mama bashindwaki. Na bamama wanafanyaka vitu vikubwa kuliko hata baba.
Bamama basalaka misala minene koleka bapapa.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi niko mama, ndio niko mbele yenu.
Nga mpe naza mama, naza liboso na bino.
Niko natembea mumaima miji yenyewe baba bafiki.
Nga nazokoma na bamboka bapapa bakomaka te.
Na siendi kwa sababu saa vile mtu mwenye kujiinua.
Nga nazokende mpo na lolenge ya komitombola te, nakendaka nazomikitisa.
Naenda niko chini chini. Nikikwambia kwenye nililala wakati nimefika Kinshasa.
Ntango nayebisaki esika nalaki, ntango nakomi na Kinshasa, nalaki esika mabe, me nasipoti mpo eloba Nzambe.
Nililala nafasi mbaya. Lakini navumilia vile kwa sababu ya neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama anakuwa anajishusha tu.
Mama amikitisaka
Namna mama anajishusha mbele ya mwanaume na ndio anajishusha katika huduma za Bwana.
lolenge mama amikitisaka liboso ya mobali, ndo amikitisaka mpe kati ya mosala ya Nzambe.
Juu sisi wamama tunajishusha sana, sana mbele ya wanaume zetu.
Mpo bamama mpenza bamikisaka liboso ya mibali na bango,
Na ndio namna tunakuwa tunajishusha katika kazi za Mungu.
na nde mpe na kati ya mosala ya Nzambe esengeli tomikitisa.
Anaanza wakakuzana mwana mama kaivi nako.
Nde ozwaka mosusu bamama boye boye, me ntango ozoloba Nzambe bazondima, bamonaki bamonaki ya pamba, me ntango ozobimisa liloba Nzambe,
Lakini ukisha kuongea neno la Mungu, wanakukubali. Nasema huyu ni mama kabisa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wamama tujisimame hapo kama wamama.
bamama tomizwa lokola bamama, totala mosala ya Nzambe,
Tuangalie kazi ya Mungu. Tuangalie huduma ya Mungu.
totala makambo ya Nzambe,
Tuangalie kesho wengine wamama watafika huku.
totala nde bamama mosusu bakokoma
Watatoka kwenye manani, watasema kanisa la Derege ndio kwetu tutaenda fanyia mikutano.
batatoka banani mosusu, baparoisse mosusu balobi tokepa église ya délégué nde tokende kosala milulu kuna, kasi bakuta biso bamama
Sasa watakuta si wamama.
Hali yetu ya kanisa iko je?
Lolenge ya etonga na biso eza ndenge nini?
Tutawakaribisha wapi kwenye kujisaidia chooni?
Ntango tozoyamba bamama bakende na toilette.
Mungu atusaidie wamama.
Nzambe asunga biso.
Amen.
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 Niko nataka niseme neno moja.
Nalingi naloba liloba moko.
Tunazungumza hali ya Ukristo wetu wa sisi wa mama.
Tozosolola mpona lolenge na biso ya bondimi.
Tusome neno lingine katika Matendo ya Mitume.
Tokotanga liloba mosusu kati ya Actes des Apôtres.
Matendo ya Mitume 21, 21,
Actes des Apôtres chapitre 21.
mstari wake wa 9. Mstari wa 9. Mstari wa 9.
Tokotanga na 9e verset.
Inasema je? Hiyo ni neno la wadada binti.
Actes des Apôtres 21. Actes des Apôtres 21. Verset 9.
Haujapata Matendo ya Mitume? Soma wewe, nakwambia usome Lingala.
Nasoma Lingala.
Sasa ukikawia mimi nitachukua kwa muda mrefu.
Totangi na nkombo na Yesu. Amen. Azalaki na bana minei ya basi oyo bayebi nzoto ya mobali te. Bango nyonso babandaki kosakola na nguya ya Molimo Mosantu.
Na wewe sasa hivi Kiswahili chako kinasemaje?
Kiswahili yangu inasema hivi.
Ngoja kwa. Acha mimi nisome hapa. Kiswahili nasema hivi. Kiswahili nasema hivi, mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira walikuwa wakitabiri.
Babikia.
Huyu mtu ni kama wewe, alikuwa na wabinti wake, alikuwa na wadada wanne,
Kasi moto oyo aza moto lokola yo.
na alikuwa
Azalaki na bilenge basi mine.
na hao watoto wa kike walikuwa mabikira
Bango bazalaki mpe vierge.
na walikuwa wanatabiri.
Bazalaki kosakola.
Vipi kumtumikia Mungu
Kasi oyo elengi mwasi kosalela Nzambe
ni kitu kizuri,
eza eloko ya kitoko makasi.
na ndio walimtabiria nani Paulo namna atatembea katika injili kwenye safari.
Na bango nde basakolelaki Paulo ndenge akosala misala ya Nzambe, akotambola.
Amen.
Amen.
Watoto wa kike kama unawafundisha kumtafuta Mungu, wanamtafuta zaidi kuliko hata mama.
Kasi bilenge basi, soki olakisi bango koluka Nzambe, mama yo bakoki kosala misala makasi koleka mpe bamama.
Jua mama ana vikwazo vingi,
Po ete mama aza na mimekamo ebele.
kama ameolewa utakuta mwanaume anamsumbua, anaongea sana mwanaume.
Soki obali, ozokuta mpe mobali azonyokola yo, mobali alobaka ebele,
Utakuta mtoto unamsumbua, lakini mtoto wa kike hakuna kitu cha kumsumbua.
okuta bana mpe bazonyokola yo. Kasi yo elengi mwasi, eloko ya konyokola eza te.
Kazi yake akienda shule anasoma na rudi.
Ntango ozokende ekole ozongi,
Amen.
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 Wadada mnanisikia?
bilenge basi boyoki, bozolanda,
Amen. Mnabidi muamke
esengeli bolamuka
katika huduma zenu za vijana, katika huduma ya Mungu.
na kati ya misala ya bajeunes, na kati ya mosala ya Nzambe.
Hata mkiwa huko kama mnasoma, kama hamsomi, inabidi mjue Mungu vizuri.
Ata bino bozotanga, ata botangi te, esengeli boyeba Nzambe bien.
Utamkuta mwenzako dada anafanya ukahaba,
Okokuta elenge mwasi azosala kindumba,
utamwambia dada, hii ni dhambi.
yo kolakisa ye ndeko likambo ozosala eza bien te.
Maisha yako ni ya maana.
Kasi lolenge na yo mwana mwasi, ndeko na ngai, vie na yo eza ya motuya.
Utamhubiria ule dada na Mungu atakulipa.
Ntango okoteya ye, Nzambe akofuta ye.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa
Amen.
Kama huyo dada ataenda jehanamu,
Soki elengi mwasi akokende na lifelo, Nzambe akotuna ye.
Mungu atamuuliza, kumbuka mwenzako dada alikwambia,
Kasi kanisa ndeko na mwasi alakisaki yo nini,
lakini haukusikia.
kasi oyokaki te.
Basi nenda upotelee motoni.
Nde Nzambe akoyebisa ye, kende obunga kati ya moto.
Mtu anahubiri Injili hata ukiwa sokoni.
Moto azopalangisa malamu, ata oza kati ya wenze, kombo na Nzambe ezwa
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
lokumu.
Kutana mwenzako analewalewa, mwenzako mama.
Ozokuta moninga mwasi alangwilangwi, yebisa mama,
Namwambia mama, jiheshimu kama mama.
mama mibatela lokola mama.
Ungali una watoto unajifanya hivi.
Yo moto oza na bana ozomisala boye,
Mungu akusaidie siku moja ukutanane na Yesu.
Nzambe asunga mokolo moko
Unaenda bila ushahubiri Injili.
okei me deja osi oteyi ye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Amen.
Amen.
Mama, tusomee Lingala huku, turudie tena ku Timotheo wa kwanza 2.
Tozongi lisusu na 2 Timothée chapitre 2, Premier Timothée chapitre 2.
Tunasoma mstari wake wa
Totangaki kaka,
tunasoma mstari wake wa 2, tunasoma mstari wake wa 4.
tokotanga na deuxième verset à quatrième verset.
Anzia mstari wa pili, 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Soma tusikie dada.
Banda na verset 2 okosuka na 4 verset.
Totangi na nkombo na Yesu.
Amen.
Mpo na bakonzi minene mpe bato nyonso oyo bazalaki kotambwisa biso, mpo tofanda na boboto mpe na kimia. Bongo tokoka kokumisa Nzambe mpe kozala bato ya kokoka. Yango ezali malamu mpe malonga na miso ya Nzambe, Mobikisi na biso. Ye nde alingaki bato nyonso babika mpe bandima makambo ya solo. Amen.
Amen. Mungu anataka watu wote.
Nzambe alingi bato nyonso, alingi ata moto moko abunga te,
Hataki mtu apotee. Anataka watu wote waishi katika amani,
Amen.
alingi bato nyonso bazala kati ya kimia, kati ya kokita, na kati ya patience, po ete bakota na nkembo.
katika utulivu, katika uvumilivu, ili waende mbinguni. Hataki yoyote apotee.
Alingi ata moto moko abunga te.
Mungu anataka na mpagani ule muombee aokoke.
Nzambe alingi mpe obondela mpe mpona mopagano mpe ete azwa lobiko.
Mtu mmoja wa jehanamu, Mungu anaogopa kutupa mwanadamu mule jamani.
Nzambe ezomona moto ya lifelo, azobanga kobwaka moto kati ya moto wana.
Mungu anapenda kila yoyote angeokoka kaende katika uzima wa milele.
Nzambe alingi moto nyonso abikisama akota kati ya bomoi ya seko na seko.
Amen.
Amen.
Wewe mama uliookoka, wewe dada uliookoka, usio unavala manguo wa kuacha waume
Kasi yo mama obikisami, yo elenge mwasi obikisami, kovalaka kolataka babilamba wana baminisi mpe akolakisa baparties ya nzoto te.
tisitiri.
Lata elamba mpenza lokumu.
Mwili wako ni mwili wa thamani wa Yesu Kristo.
Nzoto na yo eza ya motuya liboso ya Nzambe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi ndio tunaonywa sana
Po ete biso nde Nzambe mpenza azorappeler mikolo nyonso,
na Mungu anatuonya, naona tuko watumishi wa Mungu.
mpe Nzambe azomona toza basali na ye.
Unaposoma katika kitabu cha nani wa kwanza, Wakorintho wa kwanza
Soki totangi na 1 Corinthiens ya liboso chapitre 11
11 mstari wake wa 3,
verset 3,
utaona mama wanamuongelelea, wanaongelea na baba.
okomona balobi mpo na mama mpe mpo na papa.
Soma mama yangu. Biblia inasema je Lingala?
1 Corinthiens 11. 1 Corinthiens
11, 3.
Inasema nini? Nionyeshe kitabu cha Kiswahili hapa.
Kasi nalingi te boyeba lisusu likambo oyo: Kristo azali mokonzi ya mobali nyonso. Mobali azali mokonzi ya mwasi na ye, mpe Nzambe azali mokonzi ya Kristo.
Endelea.
Na 4, mobali nyonso oyo asambelaka to asakolaka na nguya ya Molimo na kati ya losambo, soki alati ekoti, abebisi lokumu ya mokonzi na ye.
Continue.
5.
Mwasi nyonso oyo asambelaka to asakolaka na nguya ya Molimo na kati ya losambo, soki alati kitambala na moto te, abebisi lokumu ya mokonzi na ye. Ezali lokola bakokoli ye mutu.
Amen.
Amen.
Munasikia?
Amen.
Hapa tunasoma Lingala, watoto wanaelewa.
Totangi lingala oyo biso nyonso tozoyoka.
Munasikia hivi wa mama?
Amen.
Mnaona kama mama ana nguvu ya kuhubiri.
Bomoni ke mama aza mpenza na nguya ya koteya mokolo.
Mama na nafasi ya kuomba, mama na nafasi ya kuhubiri.
Mama aza na esika kosambela, mama aza mpe na esika ya koteya.
Ndio Biblia imesema hapa.
Nde Biblia elobi.
Sasa si wa mama kazi yetu ni kuamuka.
Kasi biso bamama mosala na biso eza kolamuka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Mama anapaswa kufuata Biblia.
Mama mosala na ye eza kolanda mokano ya Bible,
Usipate mahubiri ya mitandaoni ya wahubiri.
kolanda Libanda te bazoluka mbongo.
Fata neno la Mungu linasema vile.
Kasi yoka liloba Nzambe elobi nini solo.
Hapo mimi niko nasoma neno la Mungu.
Ana azotanga liloba Nzambe.
Mko mnasikia mimi niko nasoma?
Ozoyoka makambo azotanga.
Mimi niko naiongea mambo yangu.
Aisa azoloba makambo na ye.
Naongea nini? Na mko mnasoma mlugha ya nini ya Biblia tena Lingala. Mimi napenda niwaambie ukweli.
Ngai nalingi nayebisa bino ya solo.
Kama mimi nafikia hapa na kama mimi naona Mungu ananilinda,
Kasi soki lelo ngai nakomi boye, po ete Nzambe azobatela ngai,
nazidi kutunza utakatifu,
ngai nazobatela boyengebene kati na ngai.
nazidi kutembea kama mama mchae anayemcha Mungu.
Ngai nazotambola lokola mama oyo andimeli Nzambe,
Mungu akiona vile nanyenyekea, anazidi kunilinda, anazidi kunilinda.
nde Nzambe mpe azobatela, azobatela
Ndio napenda na wewe uishi.
nga mpe nalingi obika.
Sisi wamama tuna maisha madogo.
Biso mama tozalaka bomoi na biso eza moke.
Si wamama tunalogwa sana.
Biso mama mpenza balandaka biso na bandoki makasi.
Ukibeba mimba unaweza kama hutaizaa.
Soki omemi zemi, obangaka na kobota te,
Kwenda kuzaa ni kwa neema.
po ete kobota eza ngolu.
Mama maisha yake, maisha ya mama iko kwenye shida kila dakika.
Bomoi ya mama eza bitumba ntango nyonso.
Ushasikia baba anaumwa vivimbe kwenye kizazi.
Osi oyoka mokolo moko papa azoyoka pasi, ayoka akoti na bibo kati ya nani ya libota na kati na kati
Lakini wamama
ya libumu na ye. Osi oyoka papa aza na papa ndenge bino balobaka na matrice ekomi na biloko songolo boye, oyoka mobali aza nango.
lakini unakuta huyu ana miome, kiste, ana uvimbe, nini.
Ozoyoka bamosusu baza na bamyome bakyste, baza na babibo.
Hivi vyote ni vya mama. Ungali mtoto mdogo, mkasa ishakamatia kwenye kizazi.
Oza mwana moke, ozokuta mpenza ozeseka nani esi ekanga kala, basi batie lipaso.
Sisi wamama tuko kwenye shida.
Biso bamama toza na mpasi.
Shetani alionaka wamama wana nguvu,
Satan amonaki bamama baza na makasi,
akaleta magonjwa kila aina.
nde atindaki bamaladi ya lolenge na lolenge.
Sasa kazi yetu ni kufichama ndani ya Yesu.
Kasi mosala na biso eza kobombama kati na Yesu.
Sasa sisi wamama pale tutembee hivyo,
Kasi biso bamama par rapport ya kotambola lolenge Nzambe alingi, tokomi likolo likolo, mbeya mbeya.
tunakuwa juu juu tu. Kama maharagi ya kuoza. Maharagi ya kuoza ukiweka kwenye chungu inakuwa juu juu.
Longe omonaka madeso ya kobeba soki otie kati ya mai, emataka mbala moko likolo ya mai.
Mama mwenyewe ameokoka, angali anafanana mwenyewe hajaokoka.
Kasi mama abikisami azokuta ye na moto oyo abikisami lolenge moko.
Mama muombaji angali naye anafanana wale wenyewe hawaombi.
Mama intercesseur ye mpe azokokana na bato oyo basambelaka te.
Anaona watu wanaombeana kwa mitandao,
Ye ntango amonaka bato bazosala na batelevizio, bato oyo bamimaki alati, oh, oyo mpe azobikisa bato nete alatilati boye.
bamejipamba, anasema mbona huyu yeye anaponya na iko hivi? Kama anaponya akiwa hivi, Biblia inasema nini?
Soki abikisi bato aza lolenge boye, Bible elobi nini?
Ni yeye atatuhukumu nini? Biblia.
Ya kolakisa biso nini?
Mnanisikia baba?
Amen.
Yeye atatuhukumu ni nini?
Kasi Bible ekojuger biso.
Wewe unaweza ukafanya mambo yako, unaweza ukaomba, ukatabiri, na kama uyatimiza hii hautaenda mbinguni.
Yo okoki kosala makambo na yo, okoki kosambela, okoki kosakola. Soki okokisi nano volonté ya Bible te, okota bokonzi ya Nzambe te.
Mama, nisomee Mathayo 7 mstari wake wa 21.
Mama, tanga Matthieu chapitre 7, tanga Matthieu chapitre 7 21 verset.
21. Unasoma, unashuka kidogo.
Chapitre 7 21 verset, okokita mwa moke.
Soma tusikie mamangu. Napenda kuwaonesha hali ya manabii. Tunatafuta ufalme wa Mungu.
Tolakisa lolenge ya basakoli.
Mathayo
Chapitre 7.
Matthieu chapitre 7 verset 21
inasema nini dada?
elobi nini?
Totangi na nkombo na Yesu.
Amen.
Ezali te baoyo balobaka na ngai Mokonzi, Mokonzi, nde bakokoma bato ya bokonzi na likolo, kasi bobele bato oyo basalaka makambo Tata na ngai ya likolo alingaka.
Amen.
Amen.
Mokolo nakoya kosambisa bato, bato mingi bakoloba na ngai, Mokonzi, Mokonzi, oyebi te na nkombo na yo tosakolaki maloba euti na Molimo ya Nzambe, na nkombo na yo tolongolaki milimo mabe, na nkombo na yo tosalaki makamwisi ebele, boye te? Kasi ngai nakoloba na bango, nayebi bino te. Bino bozalaki kotosa Nzambe te, bolongwa liboso na ngai.
Mstari wa tatu wa 2 na 3 hiyo.
Okomi na 23.
Nakomi na 23.
Basi. Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Amen.
Hivi mnasikia?
Kasi ndenge boyoki,
Huyu mwenyewe aliniombea, kuna wakati tumbo yangu imevimba,
oyo abondelaki mpo na ngai, ntango libumu na ngai evimbaki,
mamangu mkwe alichukua nyanya akaiweka kwenye chakula,
mama bokilo azwaki motolo atiaki kati ya biloko, motolo ya moto, nde libumu evimbaki.
nyama ya mtu, tumbo ikanivimba. Nikaenda kwa mchungaji akaniombea.
Nakendeki mobateli abondelaki mpo na ngai,
Ule mchungaji maombi yake,
kasi mobateli losambo na ye,
Mungu akasema huyu mna uchawi.
Nzambe ayebisaki ye na kati ya kindoki eza na kindoki.
Yale maombi aliyeomba yakapasua ile tumbo yangu,
Kasi ntango abondelaki nde losambo na ye epasolaki libumu na ye,
uchawi ukatoka
nde kindoki wana elongwaki
na mtumbo ukatoka,
na michoko mpe ebimaki,
ukakatika, nikakutupa.
ekatanaki, abwakaki yango.
Niko mbele ya mchungaji mwenyewe aliniombea,
Azalaki liboso ya mobateli abondelaki mpo na ye,
lakini kwa saa hizi
azalaki liboso ya mobateli abondelaki mpo na ye,
ule mtumtumu ulipokatika nikakutupa.
kasi michopo ekatanaki, nabwakaki yango.
Niko mbele ya ule baba mwenyewe aliniombea.
Ngai nazalaki liboso kaka ya mosali ya Nzambe wana.
Mungu akamwambia mruhusu aende kwao ukiwa na kidonda.
Nzambe ayebisaki etika yakende epai na bango, aza na pota.
Ule baba mwenyewe aliniombea mwale miujiza
Kasi mobateli wana abondelaki mpo na ngai na miracle wana, asi akwei kati ya masumu, abali deuxième tour.
ameanguka, ameoa mwanamke wa pili. Ndo ujue sasa, ndo ujue kama karama sio wokovu.
Nde yoka kasi likabo eza nde lobiko te.
Unaweza ukawa na makarama ukahubiri sana, lakini hauna wokovu.
Okoki kozala makabo, okoki koteya makasi, kasi oza na lobiko te.
Utaweza kwenda jehanamu na ulikuwa na makarama.
Okoki kokenda lifelo soki ozalaki na makambo ebele.
Ndio maana tunaambia
Nde tozoyebisa bato,
watu kujua mapenzi ya Mungu, watu kutembea Mungu.
moto koyeba volonté ya Nzambe na kotambola kati ya Nzambe.
Usidanganyishe kuwa na karama.
Eza lolenge naza na likabo ye,
Karama ya kubeba mbali, lakini tembea namna Biblia inasema.
likabo wana ememi yo nano esika te. Yotambola lolenge Bible elobi.
Biblia inasema hivi, wamama wameokoka
Bible elobi boye: bamama babikisami
mkuomba Mungu bafunike vichwa, wakisimama kuhubiri bafunike vichwa.
na kati ya kosambela, bazipa mitu na bango. Soki bazotelema bazoteya sango malamu, bakanga mitu na bango.
Ndio Biblia hii.
Nde Bible elobi,
Amen.
Ndio Biblia inatuonya.
nde Bible elobi.
Amen.
Ndio nami napenda kukwambia hivyo.
Ngai nalingi koyebisa boye:
Ukitaka kuwa mtu wa maana na watu wamekuzoea kwa sababu hauna Mungu wako karibu.
soki olingi ozala moto ya motuya, yo mpe ozomesana makambo nyonso mpo Nzambe no oza pene ya Nzambe na yo te.
Umezarauliwa kwa sababu haumtafuti Mungu. Tafuta Mungu.
Kasi oluka Nzambe, luka Nzambe.
Amen.
Amen.
Tafuta Mungu juu watu wamekuzoea na wachawi wamekuzoea na watu wanakuongea ongea.
Kasi oluka Nzambe mpo bandoki basi bamesani na yo, na bato bamesani na yo bazotosa yo te.
Watu watakuheshimu kwa sababu ya kenye kiko ndani yako Mungu akikilipua.
Bato bakotosa mpo na eloko eza kati na yo.
Anasema Biblia inatuambia hivi, wale wamama waliokoka vizuri vizuri hawataki kusukasuka minywele kuweka weka.
Bible elobi boye: bamama mpenza babikisami bien, bakangakangaka basuki na bango te.
Kuna wengine wanaenda nunua na weka weka, kumbe unaweka mapepo.
Babiloko mosusu ozosomba, bijoux, bachaînettes ozotia na nzoto na yo,
Unaenda kutoa nguvu za Mungu.
ozolongola bonzambe kati na yo.
Unakuwa unalala unalota lota.
Nde okobanda kolotalota mabe.
Kuna wengine wanaenda chukua minywele.
Eza bato azokende kosomba basuki,
Haujui kama mwenye hizo nywele alikufaka wakazikata kusudi apate pesa.
oyebi te basuki wana soki eutaki soki eza moto ya kokufa, oyebi te.
Na unaweka kichwani.
Ozosomba yango ti na motu na yo.
Roho Mtakatifu akiangalia vile anasema mimi sitavumilia hivi, anakutoka.
Ntango Molimo Mosantu azotala bongo, nde Molimo Mosantu alobi: ngai nakosupporter boye te, alongwe, otikali eboboyi.
Unabakia mwenyewe. Ndio maana haiko kila kitu
Amen.
Eza eloko nyonso te oyo tokotia na banzoto na biso moto aponami na Nzambe.
kenye utakuwa unaweka weka wewe mchaji wa Mungu. Cha Mungu haiko kila kitu.
Moto aponami na Nzambe eza moto akotia biloko nyonso na nzoto na ye te.
Niko na ndugu yangu mmoja, rafiki yangu.
Naza na camarade na nga moko boye,
Huyo mama yuko Ulaya.
mama wana aza na Poto.
Alikuwa mama mwenye kujiweka vitu.
Azalaki moto mpenza kolata babiloko makasi.
Siku moja Mungu anamtokea na mwambia, hii Ulaya haitababeba mbinguni.
Mokolo moko Nzambe abimeli, ayebisi ye, ayebisaki ye: poto oza na kati ekomema na lola te.
Ukiwa hapa tunza utakatifu wako mama.
Soki oza wabatela boyengebene kati na yo.
Hakosi pesa.
Azangi mbongo te.
Mungu akasikia sauti ya Mungu.
Ayoki mongongo ya Nzambe, alongolaki yango.
Akavitoa. Mwingine naye anaolewa na mtu mweupe.
Mosusu ye abali mondele,
Anaolewa na mzungu huko Ulaya.
abali mondele kuna, ye aza moto mwindu,
Lakini yeye ni mweusi. Pesa anazigusa.
bongo esimbaka yango boye.
Jina la Bwana.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia, Ya kusukasuka na kuweka vyako sikutaki.
Nzambe ayebisaki makambo na okanganga basuki na kotia tie bamaquillage ngai naza kuna te.
Siku moja akasema hivi hivi, nishakuwa siku siweki,
Mokolo moko alobi ngai naza mikolo ebele natiaka yango te, tika natia ndambo.
acha tu niweke kidogo. Mungu akamchapa huko huko Ulaya.
Nzambe abetaki ye kuna na poto kaka,
Ule mwanaume mweupe anamwambia hivi, mimi napenda kunapoweka vile vyako.
kasi mondele ezebi boye. Ngai nalingaka ntango ozotia babijoux, bachaînettes, bakote.
Na akamwambia hivi, wewe hutanifikisha mbingu, hauna mbingu ya kunibeba.
Ye ayebisaki mobali na ye: papa, yo oza na lola akotisa ngai te,
Mwenye mbingu yangu hataki.
mokolo lola alingi te.
Mimi ndakaa jinsi Mungu anataka.
Ngai nakofanda lolenge Nzambe na ngai alingi, po ete mokolo nakokufa, nakokufa ngai moko, bakokunda ngai moko.
Sasa usiku ndakufa, ndakufa mwenyewe, ndazikwa mwenyewe. Kila mtu na kaburi yake.
Moto na moto aza na ekunda na ye.
Acha nisikie sauti ya Mungu wangu.
Tika nayoka mongongo ya Nzambe na yo mpe napesi conseil boye, mokili elobi boye,
Na wewe nakushauria leo. Dunia nasema hivi, watu wabaya wazidi kutenda mabaya
bato ya mabe bakoba kaka kosala mabe,
na wakupamba wazidi kujipamba, waendelee kufanya mabaya, lakini watakatifu wazidi kuenda katika utakatifu,
bao bakomi makie bakoba komimaquiller, kasi bayengebene bakoba kaka kati ya boyengebene,
kwa sababu tuna lango letu tutapitia.
po ete toza na porte na biso tokoleka.
Kuna njia mbili,
Eza nzela eza mibale,
tujue mwenye ataenda huko na mimi ataenda huko.
eza na moto akokende boye na mosusu boye.
Lakini kama wewe ni mcha Mungu, unasikia sauti ya Mungu wako, ishikilie, utembee Mungu ana kwenye Mungu anataka.
Soki oza moponami ya Nzambe, oyokaka mongongo ya Nzambe, kasi batela yango, sala oyo Nzambe alingi.
Amen.
Amen.
Nikushuhudie kidogo.
Natémoigner ndambo.
Mimi nilizaliwa nilikuwa vijijini kabisa.
Ngai nabotami na mboka village makasi.
Nikapita naolewa huko huko.
Ngai nabale kaka na village esika tobotami
Kwenye si tuzaliwa hakuna hatujuaki gari,
kuna toyebaka motuka te,
hata hiki ka baskeli ka kutembea hatujua, hatukaona hata barabara huko Kongo, huko milima ya mbali
ata vélo toyebi kuna te, balabala ezalaka te. Eza kati ya bamboka ya mosika makasi.
hatujui chochote. Maana kazi yetu tunaona kama nyama tu za na rukaruka kwenye miti tu.
Kaka biso misala na biso tomona kaka ndenge banyama nyonso tosote likolo ya banzete.
Ndio kwetu tuliishi.
Kuna nde tobotami,
Niko nenda tunatega nyama, tunaleta, tunakula za pori.
tozoke tosala mitambo ya kokanga banyama nde toyebi yango.
Tunakimbizana na manyama porini. Hii nyama hii unaipokea isikule isile mihindi.
Kuna banyama ya zamba eza kuna nde bazopamela bango bolia masango na biso te.
Unaifanya hivi na inakufanya hivi ile iko na hivi.
Bango nde bazosala bachimpanzé,
Lakini leo
ozosala bango mpe bazosala boye. Kasi lelo
tuko mijini kwa sababu ya Yesu.
toza kati ya bacapitale mpo na Yesu.
Yo.
Sikia nikwambie.
Yesu.
Tika nayebisa yo,
Wewe sio tu hapa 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 tu Kinshasa tu.
uko toka awa na Kinshasa kaka
Hapa hapa tu mai matope.
kati ya bapotopoto na bino
Ndio kwenye huko hapa.
awa nde ozali.
Mimi nimefika South Africa kusini, kule South Africa.
Ngai nakomi na Sud Afrique kuna na banani kuna ba Centre Afrique kuna.
Tunaona hizi barabara zote.
Suda.
Tunaona hizi barabara zote hizi za mitaani hizi.
Omoni babalabala oyo baquartier nyonso eza bagoudron,
Za makartie. Zote nani tu lami kabulimbo tu.
nyonso eza kaka bagoudron nde babengaka macadam.
Au nilikaa sikuona ulongo.
Kuna mabele eza te,
Kule kule ndio nilifika.
kuna nde auti.
Lakini mimi nilizaliwa wapi?
Yabotamaki wapi?
Mene.
Amen. Taramaka. Kisha huko huko nakia naambia niko mtu wa Kinshasa mwai matope. Niko wa Kinshasa.
Ozoyebisa ngai naza moto ya Kinshasa.
Niko wa Kinshasa mwai matope.
Yesu. Yo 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 yo. Yesu aza bien.
Amen.
Amen.
Ukitembea hauwezi ukajivuna.
Soki otamboli okoki kotia lolendo te, po botambola nano te nde bozotia lolendo ngai ngai.
Hamjatembea ndio maana unajivuna. Nafika kwetu nakuta kuna uchafu, nasema Mungu wangu ndio Kongo yetu hii, ndio kapitali ya Kongo.
Ntango akomi alobi: Nzambe na ngai, nde capitale na biso ya saleté saleté boye,
Mpaka najuta nasema Baba tuko wapi? Sisi tuko wapi baba yangu?
kasi biso toza wapi?
Watu wako natembea mlima yapata huko.
Bato bazotambola kati ya bamai mpenza, bazotia banani bapotopoto.
Mpaka lini Yesu? Nasikiaga watu wa West huko.
Toyoka kuna na Est
Banalia barabara, nasema waache tu kulia kwenye kapitali iko hivi.
bazolela babalabala kuna, kasi ntango capitale eza boye, baprovince ekozala ndenge nini?
Sasa kwenye baraisi wanaona live. Sasa kule nje kwenye baraisi.
Nawa nde bakonzi nyonso bafandi,
Kumbe waache tu kulia.
Amen.
Waache tu kulia.
bato ya baprovince bateka kolela, capitale eza boye.
Mungu atusamehe.
Nzambe asunga biso.
Ukifika kuma manani za wengine.
Soki okomi na bamboka bato mosusu, nakomi na Kenya, ozotala balabala, ozoloba.
Nilifika Kenya. Barabara unaangalia Mungu wangu. Hata hujafika Ulaya unasema hapa tu na kwanza vile naona Ulaya.
Ntango okomi na Kenya ozoloba: awa nakomi mbala moko na
Jina la Bwana libarikiwe.
Meme.
Amen. Ndio maana sasa hauna cha kujivunia hapa.
Eloko akoki kototia lolendo awo eza te.
Eza te potopoto.
Hauna cha kujivunia hapa.
Eloko akotia lolendo awo eza te.
Tumtafute Yesu.
Luka Nzambe kati ya solo.
Tukatoke mwa mateso.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Tumtafute Yesu tukatoke mwa mateso.
Luka Yesu po ete alongola kati ya bapasi.
Juu hakuna venye utaambia mtu wa kwesi wewe mwenyewe unaishi mwa matope. Mtu wa kwesi yeye hana matope.
Kasi moto ya este okoyebisa ye nini? Yo moto oza ofandi na potopoto.
Maana barabara za udongo lakini zinakauka haraka haraka, hakuna matope.
Kuna eza babalabala mabele me ekauki.
Sasa utamchekea nini?
Kasi okoya kolakisa nini?
Amen.
Amen.
Tumtafute tu Yesu.
Oluka Yesu.
Amen.
Mungu akanisaidia kwa kunyenyekea.
Nzambe asungaki nga mpona
Huyu mwanamke sameniroga akaua mtoto wangu wa kwanza, akaua mtoto wa pili, akaua mtoto wa tatu.
kasi mwasi oyo aloki ngai, abomi mwana ngai liboso, abomi mwana ngai mibale, abomi mwana ngai misato.
Akaniloga, akacheka, akafurahi kama anaweza.
Aloki ngai, ye mpe asekaki, ye mpe asepelaki, alobi analoki ye.
Akamwambia mume wangu, oa.
Ayebisi mobali na ngai bala.
Mume akaniuliza, ndaoa na hujafariki?
Mobali ayebisaki ngai ete ngai nakobala na yo okufi nano te.
Mume akaniambia hivi, uende kwenu, ukipona utarudi, mama yangu atakumaliza.
Mobali ayebisaki ngai boye: kende epa na bino, soki obiki okozonga na libala, po mama na ngai akosilisa yo.
Nikamwambia hivi, acha na mimi tu nifariki.
Nayebisaki ye boye: tika ngai nakufa.
Akaniambia sitaona namna utafariki,
Mobali alobi ngai nakomona te ndenge okokufa, yo kende epa na bino,
lakini uende kwenu utaishi.
okobika.
Hivi mama yangu ndio amefanya hivi, na mtu akikuroga akakugonjwesha ndo anakumalizaka.
Kasi mama na ngai nde asali makambo boye. Soki moto aloki yo, soki nde aza malade na yo, asilisa yango mbala moko.
Lakini ukiwa kwenu utakuwa sawa.
Soki ozepa na bino, okozala bien.
Sasa mimi nikawa naogopa Biblia inasema kama keki tatuwatanisha ni kifo.
Ngai nazali kobanga Bible. Ngai nazali kobanga Bible po Bible elobi eloko kobola ngai na mobali na ngai eza liwa.
Akanambia ukifika kule
Ayebisaki ngai soki okomi kuna,
ukifariki nakuja kuzika.
soki okufi nakoya kokunda.
Mimi niko na wewe na kuogopea mama sikumaliza.
Ngai naza elongo na yo. Ngai nabangi mama na ngai asilisa yo.
Anaponituma hivyo tumbo ishavimba.
Ntango atindaki ngai libumu esi evimbi, ngai nabanda kotambola kaka boye,
Naanza tembea tu hivi. Kizazi kishatoka nje.
kasi na matrice esi ebima libanda,
Maana kinatoka njia mbili.
Yesu.
ebimi na nzela mibale.
Kio kinaenda kinafanya hivi njia ya kusaidia na njia ya mkojo.
Ezosala boye kati ya nzela ya kosomba na nzela ya kobima.
Sasa ninapoangalia nisha kuwa mfutu.
Nazali kaka nakomi ebembe, kasi nakende wapi?
Sasa niende wapi tena? Yeye akaniambia utaponaka.
Ye ayebisaki nga kende okobika, kende epa na yo.
Nenda kwenu. Huyu mwanaume akanibembelea kweli.
Kasi mobali wana mpenza abondelaki nga nde esengelaki amema epa na kuna.
Ikabidi sasa nipeleke kwetu. Huku wale wachawi walinichukuaka, wakanibeba, wakaniweka kwenye chupa.
Bandoki bazwaki ngai, batie kati ya molangi,
Wakaenda wakanibeba porini.
bakende kobomba molangi wana kati ya zamba.
Sasa na nafsi yangu ndio kwenye ipo.
Kasi âme na ngai ezala kati ya zamba kuna kati ya molangi, ata nakepa na biso,
Huku nimeenda kwetu, lakini kule niko kwenye pori.
kasi kuna ngai nazaka kati ya zamba.
Banasubiri nifariki.
Bazozela ndenge na kokufa, bazeli ndenge nakufa, bazeli, bazeli kuna kaka nazaka maladi.
Banasubiri, banasubiri, banasubiri. Huku na mimi nazidi kuugua tu. Baba akakuwa ananiambia hivi, tunaweza tukaleta miti shamba ya bafumu.
Papa na ngai azobisa ngai tokende koluka kasi banganga kisi babikisa yo.
Nikamwambia baba, siwezi nikagusa hivyo.
Nayebisaki papa na ngai nakoki kondima banganga kisi na nzoto na ngai te.
Mimi niko naangalia uzima wa milele.
Ngai nazoluka bomoi ya seko na seko.
Sitaki kwenda motoni.
Ngai nalingi kokɔta lifelo te.
Nikamwambia baba yangu, nikienda kwa wale wafumu
Nayebisaki papa na ngai kasi soki nake kokufa kuna epa banganga, soki nakufeli kuna,
nikakufia huko, nikutanane na mwenye aliniloga, nikutanane na mwenye aliniuia watoto mwaile roho.
nakuta na moto alokaki ngai, nakuta moto abomelaki nga bana,
Mtu aliniuia watoto ananiloga hivi tena, tukutanane naye motoni.
moto abomeli nga bana aloki nga boye, tokende kuta na ye na moto mpenza,
Kisa mimi nilienda kwa mama kienyeji, nikamwambia baba niache.
mpo nakendeki mpo na banganga kisi. Papa, nayebisi papa atika ngai, kasi ndoki oyo ntango akozala na moto, ngai nazala na lola.
Omwe huyu mchawi bora huyu akawe motoni na mimi nikawe mbinguni. Naye hao anateseka na mimi niko naimba moto.
Ye nde akonyokoma, ngai naza kati ya esengo.
Ndio maisha yetu tunapaswa kuwa.
Nde esengeli bomoi na biso.
Ukiona walikuonea sana, basi pambania uzima wa milele.
Bandoki bamoneli biso makasi, yo bundela kaka ozwa bokonzi ya seko na seko,
Ba ule mwenye ataenda motoni akatesekea huko, na wewe kwa uko mraha ya mbinguni.
po ete moto akota lifelo akonyokwama makasi. Yo moto ondimeli Nzambe ya solo, kokota kati ya esengo ya seko na seko.
Uwe sawa vile Lazaro na tajiri.
Omoni sango ya Lazare na moto ya bozwi.
Amen. Mama yangu, unaweza kunisaidia soma Lingala Tusome habari ya Lazaro na tajiri.
Mama, sunga biso otanga na Lingala na kati ya
Luka 16.
Luka chapitre 16.
Unasoma mstari wa 19.
Okotanga na 19 verset.
Luc chapitre 16, verset combien?
19.
19.
Chapitre verset 19. Chapitre 16 verset 19.
C'est ça.
16. Unapata dada?
Totangi na kombo na Yesu.
Amen.
Na mboka moko ezalaki na moto moko ya mbongo. Ye azalaki kolata bilamba ya kitoko pe ya talo. Mikolo nyonso azalaki kolia malamu lokola nde azali na feti. Pe moto moko ya kokelela azalaki kolala na porte ya ndako na ye. Kombo na ye Lazare. Nzoto na ye etonda na bapota. Azalaki kaka kozela mwa ndambo ya biloko oyo moto ya mbongo atikaka. Ata kutu bambwa ezalaki koya kolebola bapota na ye. Moto ya kolelalela akufi pe ba-ange bamemi ye na likolo na esika ya lokumu, penepene ya Abraham. Moto ya mbongo aye kokufa, bakundi ye. Bongo azalaki komona pasi mingi na lifelo. Atali na likolo, amoni Abraham mosika, na Lazare afandi penepene na ye. Abeleli ye: Tata Abraham, yokela nga mawa. Tinda Lazare atia songe ya mosapi na ye na mai pe atangisela ngai yango na lolemo, pamba te nazali komona pasi mingi na moto oyo. Abraham azongisi: Mwana na ngai, kanisa te ozwaki bomengo mingi ntango ozalaki na bomoi, kasi Lazare azalaki komona kaka pasi. Sikoyo mawa na ye esili, pe yo okomi komona pasi. Omoni kutu libulu moko ya monene ezali na kati na biso na bino. Yango wana bato oyo balingi kolongwa awa mpo baya epai na bino, bokoka te, pe moto moko te akoki kolongwa kuna mpo aya epai na bino. Moto ya mbongo alobi: Tata, soki bongo, nabondeli yo, tinda Lazare epai ya libota na ngai, pamba te natika bandeko mitano, akende kokebisa bango mpo bango baya te na esika oyo ya pasi. Kasi Abraham azongisi: Bandeko na yo bayebi mibeko ya Moize na batoli ya baprofete, batosa yango. Moto ya mbongo alobi: Te, tata Abraham, wana ekoki te. Kasi soki moto moko oyo akufa akei epai na bango, bakobongola mitema. Kasi Abraham azongiseli ye: Soki balingi koyokela Moize te na baprofete, bakondima pe te ata soki moto akufi asekwi. Amen.
Amen.
Mungu atusamehe.
Nzambe alimbisa biso.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa katika maisha yetu
Kasi kati ya bomoi na biso, oyoki liloba wana,
unasikia hili neno? Nani alikuwa analia kuzimu?
nani alelaki na lifelo?
Patron.
Ndio hivyo na wewe ule anayekutesa
Kasi yo mpe moto azonyokola yo nde
naye akalie kuzimu,
Amen.
akolela bongo na lifelo.
kisha wewe ukaende mbinguni.
Amen.
Yo kota bokonzi ya Nzambe.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ule anayekutesa akalilie kuzimu, na wewe ukamlaki
Oyo azonyokola yo akota na lifelo,
Amen.
Yesu hewani.
yo kende koyamba Yesu na bokonzi na Nzambe.
Hatukubali watu walitusema, watu walitutesa, kisha tena tukutanane motoni.
Tondimi te bato oyo banyokolaki biso, bao batongaki biso, tokende okuta na lifelo.
Bongo, wewe naomba Mungu akusaidie.
Yebisaka Nzambe esunga ngai.
Mtu alikusema vibaya, mtu anakuloga.
Moto aza kotonga yo mabe, moto aloki yo, yebisa
Hii maisha mnayoishi hapa, pamoja nyota zenu walibeba,
tala bomoi ozozala nango mpo bamema nano étoile na yo, mobali na yo bamema ye.
mume wako walibeba. Mungu atusaidie.
Amen.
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 Dada, unaweza ukanisomea kwa Kiswahili chako mstari wa 8.
Kiswahili kyako 28, 24 ndio nasema wakalia.
Luka 16:24. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro.
Ndio. Wewe ushakuwa mkuzimu. Unaangalia tena wakuhurumie wapi? Ongea wewe mama, acha kusoma Biblia. Tafsiri. Wewe ushakuwa ulishakuwa mkuzimu.
Mafurahi
Yo okomi na lifelo, ozolela
Ungalo nalia bakuhurumie.
balimbisa yo.
Sasa watakuhurumia aje na ushakuwa unaanza lungula?
Bakolimbisa yo ndenge nyonso okomi na lifelo.
Muda wa kuomba msamaha ndio huu.
Ntango akosenga bolimbisi nde ntango toza na
Amen.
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 Na akaanza sema kama basi mimi nakosa msaada, nina bandugu yangu watano,
abandi koloba, soki ngai nazangi lisungi, kasi naza na bandeko na ngai mitano kuna,
umwambie huyo nani afufuke,
kasi kende oyebisa Abrahamu akende koyebisa bandeko na ngai,
aambie Lazaro afufuke,
yebisa Lazaro asekwa
anda wahubiri bandugu yangu watano
akende kolakisa bandeko na ngai batika masumu po ete babika, baya kokuta ngai na lifelo te, po nazonyokama makasi, awa nazonyoka makasi.
baokoke, basije wakanikuta na hapa nateswa, hapa nateseka. Mimi nako nakushauria mama yangu, ombea watoto wako.
Kasi ngai napesi yo conseil mama na ngai, bondela mpo na bana na yo.
Itakuwa huzuni kuona mtoto wako akiwa katika mateso haya,
Ekozala mpenza mpasi ntango mwana akokota kati ya lifelo, ekozala mawa mpenza bandeko na yo banyokwama.
itakuwa huzuni bandugu yako bateseke. Wewe uliokoka, wewe unaomba Mungu, okoa familia yangu.
Yo moto mpenza obika, osambelaka, papa abikisa libota na ngai.
Siku moja familia yangu kutanane na neno la Mungu.
Mokolo moko famille na ngai ekutana liloba.
Unaona mwenzetu anaanza waombea angali kuzimu.
Tala moto abandi kobondela na bango akomi na lifelo, kasi ngai nazozika.
Hata mimi nalungula hapa, lakini mtume Lazaro anda ubiri bandugu yangu watano, na wanamwambia hivi, kule duniani kuna manabii,
Kandi otinda Lazaro akende koteya bandeko na ngai mitano. Kasi Abraham ayebisaki ye kuna na mokili eza na basakoli, ayoka bango.
baba sikilize hapo. Anasema pana, wakiona mufu bataokoka.
Alobaki te ntango bakomona moto akufaki bakobikia.
Na anasema hivi, mtu wa roho ngumu hata aone mufu
Abraham ayebisi ye boye, kasi moto ya motema makasi ata amoni moto akufi
hakuwake ataokoka.
akochange te.
Amen.
Si mimi niko hapa,
Nga nazali awa,
niko natembea, tumbo iko wazi, pumzi yangu inapitaka.
nazotambola libumu polele, mopepe na nga mpo pema na ngai elekaka
Kwa hali ya ketu ya kibinadamu, mtu wakimfanya operation
na lolenge na biso ya bomoto. Ntango moto bapatolaka libumu na ye,
wanafungaka haraka haraka
bakangaka mbango mbango
na ni pumzi siishi,
po ete pema esila te.
lakini mie pako wazi, kila chakula inapita.
Kasi lelo ezaka polele, nazolia biloko ezoleka wana, nakolakisa bino pota.
Ndakuja kukuonesha kidole, lakini niko natembea.
Kasi nazotambola, ntango nazoteya bato, nga nazomona lokola okoki komituna te, moto libumu eza polele, nani pema esilaka te, azoloba, azotambola na libumu eza polele.
Ninapohubiri watu wananiona tu kama kawaida tu. Sasa uweze ukajiuliza, huyu mtu tumbo iko wazi, pumzi haishi, anaongea na natembea na hapa pako wazi. Na cha ajabu, nakula chakula moja napita hapo, natoka nje,
Eza likambo ya kokamwisa. Oza biloko mosusu elekaka wana,
na siweki dawa,
natiaka kisi te,
na siweki ile mifuko, aseme mfuko wa kulinda basi wa dawa ya madokta inadumbukiaka huko, lakini kuna kitu kina kinga, hakuna kinga.
nga natiaka bapoche te po ete natia oyo ekendaka ezokotisa ezolongolisa te oyo badoktere bapesaka ngai eza te.
Lakini watu wanaona kama kawaida tu.
Bato bazomona ngai lokola momesano,
Sasa watu wanataka nini tena ndugu?
kasi bato balingi nini?
Mungu atuhurumie.
Nzambe alimbisa biso.
Kwa nini watu wasibadilike?
Mpo na nini bato bazochange te?
Jina la Bwana barikiwe.
Kombo na Nzambe ezonga.
Amen.
Amen.
Mama, tubadilike, tuokoke vizuri.
Bamama tochange, tobikisama malamu, totala
Tuangalie namna Mungu atafanya.
lolenge Nzambe akosala.
Nishaambia mama wana kazi kubwa.
Nayebisi bino bamama baza na mosala monene.
Kuna mama mmoja yeye alinipigia simu akaniambia hivi,
Mama moko abengaki na telefone,
mimi sina pesa nyingi, lakini nililala
nga naza na mbongo ebele te, kasi nalali
naona ile kanisa wako wanaweka hii kanisa, tunaona wanaweka hii kanisa ya etaji ya ghorofa,
moni baetonga ya baetage wana,
si wanashimikaka vitu vitatu, wanashimika kimoja kikubwa nguzo,
batiaka bafondation,
wanaweka kingine, wanaweka kingine, si ndio kinabeba ile etaji.
bati kote, bati bamire kote na kote.
Bapoto ya monene.
Mungu alimwambia hivyo, dada, wewe ndio ufanye vile vitu vinne vyote,
Nzambe ayebisaki yo Yo nde osala banani wana bapoto wana kati ya etonga.
Mimi
Orki aza na bozwi mpenza te.
nikamuuliza, hizo ni pesa nyingi.
Ye alobaki, nga nayebisaki ye, kasi wana eza mbongo ebele.
Mungu alimwambia unaanza mwaka.
Nzambe ayebisaki obandi mbula, ndenge obandi mbula
Hivi unaanza mwaka. Ndio kazi ufanye kusudi nikulinde hii mwaka na kuja.
wana nde mosala osala otia bapoto wana mpona batelo na mbula mosusu.
Ananiambia nitakuwa napunguza je?
Nde ayebisaki ngai nakobanda kosala nini?
Namuuliza mchungaji, hiyo nani hiyo mabilia ya kushikilia nyumba, hivyo vitu vingine vya kusimama nguzo za kushika hiyo hitaji
Natuni mobateli, nga natuni mobateli, kasi bapoto wana ya kokanga etage wana ekozanga mbongo boni?
ni ngapi? Ananiambia 1,000, maana ni dola
Ayebisaki ye 1000 $
ya vile vichuma.
ya kotia bapoto wana.
Mtu mmoja Mungu akwambia utoe hizo pesa
Moto moko Nzambe ayebisi ye pesa 1000
na ufanye biashara, ule mdogo uko nakula hapo ndio mwenyewe utoe mwanzo pesa.
$, osalaka bombongo te, ya mike mike ozoyaka
Kisha we mama mzima unagusa pesa, unakutana watu choo tu hii inakutesa hapa.
kasi yo mama mobimba ozosimba mbongo, bozokuta toilette na bino eza mpenza kati ya poubelle.
Wamama tusimame kama mama.
Mama totelema lokola bamama.
Sisi tuko kwa nani, kanisa linaongozwa na delege.
Yo toza na etonga monene ezokambama na délégué.
Kama baba hawatafunguka akili, sisi tufunguke akili.
Soki bapapa bafongwami makanisi na bango te, biso bamama tofongwama.
Juu kila kitu kyako nachotoa wewe mama
Po ete eloko na yo nyonso ozobonza
ni baraka za watoto wako, watazivuna mpaka na mtoto na mjukuu.
eza lipamboli ya bana na yo bakobuka nango kuna liboso.
Amen. Kila utafanya kwa ile nyumba pale mpaka na wajukuu watavuna.
Eloko kosala kati ya ndako wana, bana nde bakobuka yango.
Amen.
Amen.
Nikwambie siri moja.
Nayebisa secret moko.
Napenda kuongea na wamama lakini muda wangu unaenda, nataka niwaoneshe kidogo lakini naongea kidogo.
Nalinga kosolola na bamama, me ntango na biso ezosila, nakolakisa bino.
Mimi niishateseka sana.
Ngai nanyokwami makasi.
Nilienda ni Mungu akanitoa huko vijijini.
Ntango Nzambe alongolaki ngai na ba village,
Wakati tumbo sasa ilipasuka, akanitoa na kwa wazazi,
ntango libumu epasukaki, alongolaki ngai mpe pa baboti, amemaki ngai na ville,
akanishusha mjini, maeneo inaitwa Uvira.
na kati ya ndani ya ville ya Uvira.
Mimi hapo nilikuwa saa vile niko hapa.
Kasi ngai nazali ndenge nazali awa,
Sikuwa najua Kiswahili.
nazali koyeba Swahili te,
Nilikuwa najua tu lugha ya kwetu.
nazali koyeba kaka langue na biso ya mboka.
Hivi niko hapa ndio kisi nilikuwa.
Ndenge nazali awa, ndenge nazalaki.
Nikafika kwa hiyo mchungaji.
Nakomaki mpa mobateli,
Mungu akaniambia kaa hapo.
Nzambe ayebisi nga vanda awa, awa nde etonga na yo, obanda kolala na église awa.
Hapo tu kanisani. Nilikuwa nalala hapo kanisani. Nikakaa pale miaka hii.
Nafandaki 2 ans, naza na motu te, nayebani te,
Sina mtu, sijulikani. Manguo zote zikaanza niishia.
bilamba nyonso ebande kosila.
Nilikuwa najulikana tu hao watu wa kanisani kuingia na kutoka tu.
Nayeba kaka bato ya lingomba ya kokɔta na kobima kaka,
Lakini wanajua mtu yuko hapa.
me bayebiki moto aza kati ya etonga.
Wanajua huyu mtu wa Mungu alimweka hapa.
Nzambe atie kati na etonga awa.
Mungu akafunga watu wote wasiwa wananiangalia.
Nzambe akangaki bato nyonso bokipe ye te,
Manguo zote zikaishi.
bilamba nyonso esilaki.
Siku moja tuko kuna niko naimba kwaya.
Nanga mpe nazoyemba kati ya chorale,
Mwenyekiti wa kwaya akasema hivi.
kasi mokambi ya chorale alobaki boye:
Hakuna mwenye anaweza kupata nguo apatie mwenzake.
eske kati na bino motu moko akozala na elamba te apesa moninga?
Niko naimba na hivi yote vinabakia wazi hapa.
Nazoyemba, biloko nyonso, bamapeka nyonso eza polele.
Hakuna mama aliyekohoa.
Ata mama moko akanisaki te, bango nyonso kimia,
Wote kimya. Juu hiki kidonda kikivuya
po ete ntango pota ezomisa mai, ezokatakata bilamba.
kinakatakata manguo aside na kukutumba. Nafua kila siku manguo zinakatika.
Nazonika chaque jour.
Sasa hakuna aliyewaza.
Moto moko akanisaki te.
Mimi sasa inakuwa kesho asubuhi.
Ngai ekomaki lobi na ntongo, namoni mama moko azolela, amemi mwana moko, aleli aleli,
Naona mama anakuja analia. Anabeba mtoto mgongoni. Analia, analia, analia. Akakuja mbele yangu.
ayaki liboso na ngai: "Mama, bondela mpo na ngai, Nzambe alimbisa ngai."
Mama, niombee msamaha. Nikamwambia msamaha wa nini?
Nayebisi ye: "Bolimbisi ya nini?"
Akasema mimi
Ngai
niko na nguo moja tu
naza na elamba moko kaka
yenyewe mume wangu alinunua.
oyo mobali na ngai mpenza asombaki, eza elamba moko, kasi alelo na butu.
Lakini nalala usiku. Sauti ishakuja mara tatu.
Mongongo eyebisi nga mbala misato
Nichukue ile nguo
nazwa kaka elamba na mobali na ngai asombaki, nayela yo yango.
nikuletee. Lakini na mimi ndio hiyo moja tu.
Kasi wana nde moko mobali asomba kati ya libala, nde nayaka na yango kati ya etonga chaque jour.
Ndio naendaka nayo kanisani kila siku. Mungu anasema nikuletee.
Nzambe alobi nayela elamba wana.
Naangalia hii nguo.
Natali elamba wana.
Mume wangu ataniuliza twende kanisani, namwambia sitaenda, sina nguo.
Ntango mobali na ngai kotuna ngai tokende na etonga, nakoyebisa na kokende na ngai te.
Ndasema ilienda wapi? Ndasema ilienda wapi?
Nakoyebisa elamba wana eza wapi.
Ndio ninaogopa.
Nde nabangi.
Lakini Mungu aliniambia kama hutabeba hiyo nguo leo
Kasi Nzambe ayebisi nga soki okomela elamba wana lelo te, nakoboma yo.
nitakuua. Peleka haraka.
Mema mbango elamba epa mosali na ngai.
Sasa mimi nalia na nifanye nini?
Nde awa nazolela, nasala nini?
Ndio sasa mimi naleta kijigo.
Nga naye na cuillère,
Naleta kijigo
naye na cuillère
kusudi wewe unakunywa mo chai.
po ete obanda komela yango ti
Uniombee msamaha.
obondela mpo na ngai Nzambe alimbisa ngai.
Nikachukua ile pawa, ile kijiko.
Nazwaki nano, nazwi cuillère wana,
Kile cha kukoroga chai. Banamwambia alete nguo, analeta kijiko cha kukoroga chai.
nazwi cuillère wana oliki babisaki elamba yaye na cuillère.
Ayebisi elamba ya na.
Akaniambia uniombee msamaha.
Alobi bondela boli Nzambe alimbisa.
Nikachukua kile kijiko.
Nazwi cuillère wana.
Nikaomba msamaha.
Ntango nasengi bolimbisi, nayebisi Nzambe, mama oyo azaka na elamba moko mpe mobali nde asombaki yango,
Nikamwambia Mungu, huyu mama ana nguo moja tu. Na ni mwanaume ndo alinunua. Anaogopa kunipa mimi.
abangi akoyebisa mobali na ye moko.
Sasa wewe Mungu una watu wengi wa kubariki mtu.
Kasi yo Nzambe oza na bato ebele bakoki kopambola bato.
Umsamehe mama na nguo yake, mwacha tulie.
Tika mama na elamba na ye afanda kimia.
Kijiko hiko ameniachia, nitakuwa nakunywa mo chai.
Atikeli nga cuillère ya kobanda komela ti.
Yule mama akaenda.
Mama nakei.
Sauti kakoma ikumuita tena.
Mongongo ebengaki ye lisusu te.
Mimi nalala, Mungu anakuja kwangu.
Ntango nali Nzambe epa na ngai, mwana nga afanda kimia.
Ananiambia mwanangu tulia. Akanipeleka fasi ya nani ya manguo, wanauza manguo.
Na kati ya Nzambe amemi ye kati esika bazoteka babilamba.
Akaanza nionyeshe itakuwaka yako, itakuwaka yako, itakuwaka yako.
Oyo ekozalaka ya yo, oyo ekozalaka ya yo.
Akanienda katika mabiblia. Hauna na Biblia? Nikasema hakuna.
Akei esika babible elakisi oza na Bible te.
Akaniambia na Biblia na wokovu utakuwaka nayo.
Oyo Bible nde okozalaka na yo na banzembo ya lobiko.
Ninaona unayoyapitia.
Nazomona ozoleka.
Nga nazomona makambo ezoleka na kati.
Lakini ndakusaidia.
Ngai nakosunga yo.
Amen. Yaani napenda kukutia moyo.
Eloko nalingi na biso ozala motema.
Kuna wamama mnapitia magumu, lakini muda wa Mungu upo.
Eza na oyo ozoleka kati ya bapasi yako. Me ntango ya Nzambe ezali.
Amena. Amen.
Wewe ukizidi tu kunyenyekea karibu na Mungu.
Kaka kitaka liboso ya Nzambe.
Mwisho wa mateso upo.
Amen.
Suka ya pasi ezali.
Nikamalizaka hapo.
Kasi nasukaki wana.
Mungu akaniambia toka hapa.
Nzambe ayebisi elongwa.
Wewe unazunguka kwa makanisa.
Banda kotambola kati ya ba église.
Nikazunguka kwa hizo makanisa.
Nabandi kotambola kati ya ba église.
Nilienda uhubiri kanisa moja tu.
Nakende koteya kaka litonga moko.
Nilibeba Biblia.
Nakendaki na Bible.
Hiyo Biblia niliomba mtu mmoja.
Bible wana nasengaki pa moto moko.
Nimwambia nipe Biblia niende nihubiri, kwa kuwa nitaenda toa ushuhuda.
Pesa Bible na yo nakende nango esika nakei kotémoigner.
Akanipa Biblia. Kumbe Biblia amenipa haina mwanzo, haina kitabu cha Mwanzo kishaisha.
Bible apesaki nga nani ebandeli eza lisusu na kati te.
Na Ufunuo naye ishaisha.
Apocalypse yango mpe esi esila.
Mimi sikujua kama nimebeba Biblia hivyo kanisani.
Ngai nayebaki te ndenge naza na Bible oyo eza na ebandeli na suka te.
Nikawa tu niko nashuhudia na Biblia yangu.
Ngai nakei nazaka na Bible.
Huyu mchungaji naye anaangalia hiyo Biblia.
Kasi mobateli azotala Bible wana.
Mungu anamwambia hivi, mtumishi wangu yuko atembea na Biblia ya vile,
Nzambe ayebisi ye boye: mosali na nga azokende na Bible ya boye.
akitoka mwa hii kanisa yako bila kitu,
Soki alongwe na etonga na yo aza na eloko te, bokomona makambo na kozwa na etonga oyo.
mtaona nilienda kufanya. Mimi namaliza kuhubiri, sina habari yoyote.
Ngai nasilisi koteya, naza na sango te.
Nasikia mchungaji anaanza ambia watu, mfunge milango yote mpaka humu tupate manguo
Nayoki mobateli atelemi: bokanga baporte. Kasi na etongo tozwa bilamba na babible topesa ye.
na mabiblia tupatie huyu mama. Akaanza chukueni Biblia. Sasa angalia kuna nani anatembea na Biblia akiwaki tena na kitabu cha Mwanzo na Ufunuo.
Abandi kozwa, mobateli abandi kolakisa Bible wana: tala Bible mosali na ngai azotambola na yo.
Na mimi ndio nikashituka.
Nde nasitukaki:
Kwa nini huyu shemasi alinipa Biblia tena Mwanzo haina tena Ufunuo?
mpo na nini diacre oyo apesaki nga Bible oyo eza na ebandeli na suka te?
Kumbe alikuwa Mungu alimsukuma anipe hiyo Biblia. Na mimi sikuiangalia nikaenda nayo.
Nzambe nde atindaki apesa Bible wana. Nga mpe nakendaki natalaki yango te.
Pale ndio walinipatia mavazi za kwanza kwanza
Esika wana nde bapesaki nga bilamba ya liboso na Bible.
na Biblia. Nikatoka hapa.
Nalongwaki wana,
Kufika sasa fasi nyingine, Mungu akaita, muombaji mmoja akaniita njoo hapa.
nakomaki esika mosusu. Intercesseur moko abengaki ngai: yaka.
Akamwambia we hautatoka kwa hii kanisa, na kwa kanisa nyingine sasa.
Ayebisi yo ekomi etonga mosusu ndoko esika azali lelo.
Ndio yenyewe niko kwa sasa. Hautatoka kwa hii kanisa.
Intercesseur ayebisi yo okobima awa te.
Tena Mungu amesema hiyo begi yako, shakoshi yako
Nzambe alobi kasi yo sacoche na yo
uchukue uibebe kwa huyu mama.
zwa yango kende pa mama oyo.
Tena huyu baba na mke wake.
Kasi papa na mwasi na ye
Leo ndio watakuwa nakulisha kila siku.
bango nde babanda kolesa chaque jour.
Ukilala njaa, Mungu anawapiga.
Soki olali nzala, Nzambe akobeta
Akamwambia mwe huyu akilala njaa, Mungu anasema mbebe hii nani ya begi lake kwa kwenu.
ayebisaki bango soki alali nzala, Nzambe akobeta ye. Bozwa sakoshi na bakende mpa na bino kuna, akende kolia malamu.
Muhakikisha nakula vizuri. Sasa
Yesu.
jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Sasa huyo baba alikuwa ana pesa.
Kasi papa wana azalaki na mbongo te, aza na locataire
Iko kwenye nyumba ya kupanga. Ule naye wa nguo moja alikuwa kwenye nyumba ya kupanga.
no ya elamba moko mpe azalaki mpe kati ya ndako ya location.
Huyu naye alikuwa kwenye nyumba ya kupanga.
Esi bamemi ye esika ndako ya location, azwi sakoshi, ayebisi mwasi na ye
Akachukua ile begi, akamwambia mke wake, tuvumilie.
tosupporte kaka,
Tuendelee tukumlea. Asubuhi wanaleta chakula.
tokoba kaka kobokola moto na ntongo biloko.
Naona makopo ya maziwa, malilo, bana masukari, banaleta mabukari wanaweka pale.
Namoni bakopa banido eye, batie basucre, bazwa na bafufu batie wana.
Alifanya mwezi hii moja.
Asalaka sanza moko,
Mungu akanitoa akanituma.
Nzambe alongolaki ye wana, atindi abimaki.
Nilipoondoka tu kuja kurudi, ule baba bazungu walikuja, akampenda akasema tutatumika na wewe.
Ntango nazongi, bapapa na bamindele bayaki, balingaki ye, balobi tokosala na yo.
Amen.
Nikakuta aishanunua nyumba huko.
Nakuti asi asombi lopango,
Aisha toka huko kufasi yenye aina ya kupanga nyumba ya mbao.
alongwe na location, asombi lopango na ye mbala moko.
Aisha shuka huko. Akaendelea kupata pesa.
Akobaki kozwa mbongo,
Akashuka akanunua basi ingine.
akendaki asombi lopango mosusu, abandi kotonga baétage na sakoshi nazokende nango kaka.
Akaanza jenga hitaji. Na begi langu anaenda nalo huko huko.
Sanduku la agano.
Nikamwendea.
Nakendaki mpa na ye,
Nikamwambia baba, huko kwenye umesha kuona kwa musante vile huku.
kasi esika okomi kaka ekomi na kati ya centre ville,
Sasa begi langu mimi ningali niko kule kuna nana begi.
kasi ngai naza kuna, ozokende na sakoshi na nga wapi?
Akanambia begi ile tu anabarikiwa.
Sakoshi oyo etikaki ngai napambolamaki,
Alitoki mwangu.
Sanduku la agano.
ekobima na ngai te.
Sanduku la agano.
Ilikuwa 2002.
Eza na kati ya 2002
Mpaka hivi begi langu linakuwaka kwake.
ti lelo sakoshi wana ezalaka wana.
Mimi naenda kuchukua manguo kwake, naenda nikifanya hivi na change tena napeleka nalipa nauli.
Nakenda kozwa bilamba kuna na ye nakenda kozwa bilamba kuna, nafuti transport na ye.
Leo nikikwambia ni tajiri.
Amen.
Lelo na biso aza moto ya bozwi,
Anaitwa Pastor Daniel. Pastor Daniel.
babengi ye Pasteur Daniel, akoma
Anafika fika hapa. Iko najenga hapa Kinshasa. Mtu wa Uvira jenga hapa Kinshasa.
azotonga na moto ya Uvira, azotonga na Kinshasa,
Iko na mabato, mameli, iko na magari,
aza na babato, aza na bamituka,
iko na manyumba za mahitaji.
aza na bandako ya baimmeuble, ndako moko na sanza moko,
Nyumba moja kumwezi inapanga mwa bazungu anampatia kama $1000 kumwezi. Mwezi.
ndako moko bazopesa ye location ya bamindele, bazopesa ye 1000 $, 1000
Unasikia huo utajiri?
$ na chaque mois.
Tunaona kama ule wa nguo moja alipoteza.
Bomoni ke moto elamba moko
Amen.
Amen.
abungisaki,
Yeye ndio angebeba zile baraka.
ye nde alingaki amema mapamboli wana nyonso.
Amen.
Ndio maana Mungu akikusemesha mama,
Nde soki Nzambe alobi na yo mama,
fanya.
Amen.
kokisa Nzambe alobi kati na yo.
Unaona ule mwingine mama mwenyewe aliambia mume wake, asema tunaona Elisha ni mtu wa Mungu, tumjengee nyumba, tumwekee kinaki taa, tumwekee na kile na kile.
Omoni mama na mosusu oyo ayebisaki mobali na ye, tomoni Elize mosali ya Nzambe, totongeleka mwa ndako awa, totia mwinda na kati, totia na mbeto, totia na mesa.
Mume akasema tufanye. Si ndio pale Elisha alikia sema hivi, huyu mama ametutunza,
Nde sika Elize alobaki, mama oyo mpenza bokoli biso, tosalela ye nini?
tufanyie nini? Akasema sihitaji kitu,
Ye alobaki na ngai naza na bosenga eloko te, naza na mbongo, ngai naza na bosenga te.
niko na pesa, sihitaji kitu. Kisha mwingine akasema hivi, Gehazi akasema huyu hana mtoto.
Kasi Gehazi alobaki, mama azalaka na mwana te, bato oza na mwana te.
Kaambia huna mtoto wewe mama. Asema utakuwa na mtoto mwaka kama na huu.
Bayebisaki okozala na mwana oyo
Amina.
Juu umetunza, umetutunza.
kobota po ete obokoli biso.
Amen.
Na kawa na mtoto. Bamama ndio wanatekaka baraka ndani ya ndoa.
Mama azwaki mwana. Bango nde babendaka mapamboli kati ya bandako.
Amen. Amen.
Badada mnasikia?
Mama bozoyoka,
Amen.
Badada mko humu.
bozawa
Siku mtaenda olewa muwe na roho nzuri.
ntango bokobala bozala motema malamu.
Amen.
Opesi motu mpe okende kotonga ye lisusu, obungisi
Mabe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Eh.
Watu wengi wanapotezeka baraka bila kujua.
Bato ebele bazobungisa mapamboli surtout mpona
Amen.
Amen.
bitongatonga.
Ndio mimi kuanzia sasa pale nikaanza enda na shuhudia sasa.
Kandenga kobanda wana nde nakei nazotémoigner, nakendaki na Bukavu,
Nikaingia Bukavu. Nikahubiri mkanisa la chai la Bukavu.
nga nateyaki na etonga ya chai na Bukavu, etonga monene.
Bali nitolea manguo.
Babonzaki bilamba 50 pièces na wana babonzaka mpenza
Manguo sekandi 50. 50. Wakaniambia beba. Mungu anaanza lipa, anaanza niambia vile vile nilikwambia uone nguo uone kama nakuja.
50 pièces babimisi. Nzambe oyo nalakisaki oyo nabandi kopesa.
Nikaendelea kubarikiwa.
Nakobaki kaka kopambolama.
Mimi huyo Mungu akaniambia hivi, endelea sasa kuona naenda maisha.
Nzambe ayebisi ngai. Kasi banda kokende na bamboka mosusu.
Hivi ule mwanaume na mama yake wangali vijijini kule.
Kasi mobali wana na mama na ye baza lelo kaka kuna na mboka kuna na zamba.
Sasa mimi mwenyewe waliloga kama mtu waliloga katakufa.
Kasi nga moto balokaki bakanisi na kokufa.
Kumbe kule kulogwa kwangu ndio Mungu amefungula nione miji.
Amen.
Kasi na kati balokaki ye koloka na ye nde Nzambe atomboli akende komona bamboka minene.
Mama, kuna jaribu zetu tunapitiaka, kumbe za kutupeleka.
Eza na makambo mosusu tolekaka po ete eza ezomema biso tomona bomengo ya
Amen. Gloire à Dieu.
Wewe unaweza unateseka, unaweza unateseka, kumbe Mungu mwa hiyo jaribu uko anakupeleka
Nzambe toleka. Yokokanisa nazonyokwama na kasi kati ya makambo wana Nzambe ayebi likambo azosala.
mpaka hivi. Huyo mwanaume yuko huko na akaoa, yuko na mwanamke na watoto,
Mobali wana abala kuna me ezaka kuna nsima ya mboka
na huko huko wanateseka na kulima, na huko huko wanateseka na hiyo mateso. Unajua watu wa wenyewe wanaishi fasi ya kulima,
kuna azonyokwama mikolo nyonso kati ya bilanga, azolia makasi bamikumba na mikongo.
kila siku wanabeba vitu mgongoni kila siku. Lakini mie naanza panda ndege, panda magari.
Nga nazomata bavolo bamituka.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu.
Ona Yesu.
Amen.
Matia avion.
Ndio Yesu.
Amen.
Ndio maana mimi nakutia moyo.
Nde nazotia motema
Najua na wewe unapitia.
makambo nyonso ozoleka na kati, fanda kaka pene na Yesu.
Lakini kaa karibu na Yesu. Kuna kitu Mungu atafanya.
Eza na eloko Nzambe akosala,
Kuna kitu Mungu atafanya.
eza na eloko Nzambe akosala.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kombo na Nzambe esantu.
Amen.
Amen.
Kuna dada mmoja, niseme juu ya badada kidogo ili tumalize.
Totika tosola moke mpona bandeko bana basi.
Huyo dada alikuwa anachumbiwa. Alikuwa anachumbiwa.
Eza na elenge mwasi azalaki na fiancé.
Siku moja akaumwa na pepo, akaja kwetu tukamwombea.
Mokolo moko akutami milimo, ayaki mpe na biso, tobondeli mpo na ye.
Ukakuja kijana anakuja muangalie.
Ezalaki na elenge moko mobali ekotala ye.
Ule kijana akatuuliza ule mgonjwa yuko wapi?
Elenge mobali atuni moto ya maladi wana aza wapi?
Akamwachia mikate.
Atikelaki ye mapa, akei.
Akaondoka. Mimi nikalala.
Ngai nalali.
Mungu akaniambia hivi, huyu binti, huyu mwanaume mwenyewe, huyu kijana amletea mikate,
Nzambe ayebisi nga kasi fille wana, kasi mwana mobali ayebi ye bamapa,
anampendaka atamuoa.
alingaka ye mpe kobala ye.
Lakini huyu haiko ndio mume wake.
Kasi oyo kasi aza nde mobali na ye te.
Mume wake yuko Ulaya.
Mobali nde aza na poto.
Sasa umkataza siolewe.
Pekisa ye abala te.
Nikakataza yule dada.
Eyebisaki sere wana,
Dada kaniambia, je, mama, tuko kwenye uchumba miaka hii.
ayebisi ye mama toza na fiançailles ya 2 ans,
Itawezekana nivivuruge je?
kasi nakoboya ye ndenge nini?
Nikamwambia fuata Mungu.
Landa mongongo ya Nzambe. Nde nayebisi ye Nzambe ayebisi nga mobali naza na poto.
Aishasema wewe mume wako uko Ulaya. Akasema nipate Mungu.
Alobi nalanda Nzambe.
Akaenda na akaomba. Na akalota vile vile.
Akendaki asambeli, ye mpe alotaka bongo.
Sasa akawa anajiuliza sasa, huyu mwanaume mimi ndakutana naye je?
Kasi abandi komituna, kasi mobali aza na poto, tokutana ndenge nini?
Akukupita mwezi,
Sanza moko elekaki te, aye komona simu ya sika ebengi ye, euti na poto.
akaona namba mpya nampigia. Inatoka Ulaya. Alikuwa na ndugu kule Ulaya.
Aza ndeko na poto.
Akamwambia kuna mtu alifika mumu wangu.
Eza na moto moko akomaki na ndako na nga,
Nikampa mapicha anze angalia angalia.
napesaki bafoto abanda kotala tala.
Mle mkuangalia kakuta picha yako.
Ntango azatala bafoto, akuti foto na yo.
Kakuta nasema ubinti iko wapi?
Nde atuni mwana mwasi aza wapi?
Mimi nasikia ni muoa.
Ngai nalingi nabala ye.
Ndio usimkatae, iko vizuri.
Koboya ye te mpenza, aza ya bien.
Na kaweka mahali.
Ayaki apesi bozo, apesi mosolo.
Baba yake wa huyo kijana alikuwa pale hapo hapo Uvira.
Papa ya garçon wana ye mpe papa ya baboti ya garçon wana bazalaka na Uvira.
Kijana njoo uko Ulaya.
Garçon nde aza na poto.
Huyo binti hapana pesa.
Mwasi baza na mbongo te.
Mwasi bazalaki na bozwi te.
Sasa baba yake akamuuliza yule kijana mwenye Ulaya, si wewe wako na pesa?
Papa na atunaki ye mpo baza na mbongo, atuni ye mpo na nini okoki kobala kati ya ndako ya babola?
Kwa nini unaenda oya mnyumba za maskini? Sitaki, sitaki, sitaki.
Ngai nalingi na ngai te.
Mungu naye akasema je, huyu baba inabidi afe ili babake wanauana.
Nzambe alobaki nini? Papa oyo, kasi papa oyo akokufa mpo mobali oyo abala mwana mwasi wana.
Ule dada akaniambia hivi, mama nifanye nini? Baba mko anafanya fujo, msiolewe, tuko wa masikini sisi, hawezi akatuoea.
Mwana mwasi wana ayepa mama, ayebisi ye mama nasala nini? Kasi mwana mobali wana papa na ye aboyi babala ngai te mpo biso toza babola, toza na eloko te.
Nikaenda nikaomba, oh, Mungu ni Mungu, sema kama huyu ndio mume wake.
Nakende nasambelaki. Ntango nabondeli Nzambe, natuni Nzambe oyo moto ya lokuta.
Mungu akasema nilisema.
Nde Nzambe alobi ngai nalobi
Kabugonjwa kakaja kadogo kwa ule baba,
eyaki maladi moke pa papa wana, akufi.
akafariki.
Wakabakia bakabana bakia banauana.
Nde batikali babalani bango mibale.
Hakuna nazuiaka mapenzi ya Mungu.
Eloko epekisaka
Amena.
Kama wewe dada umetulia ndani ya Yesu.
volonté ya Nzambe eza te. Soki ofandi mpenza kati ya bonzambe ya solo,
Vyenyewe vinatuma mfanikiwa, hamtulii badada batulii.
eloko ezotika bozozwa eloko ya Nzambe te mpo bofandi kimia kati ya bonzambe te.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kulikuwa na nini mbili yenyewe Mungu alikuwa anaongea juu ya udada.
Ezalaki na maloba mibale Nzambe azali koloba mpona Nzambe ayebisaki nga boye:
Ananiambia hivi, huyu mwanaume yuko njiani anakuja kumuoa.
mobali aza na nzela ya kobala yo,
Asivale vitu ya kuacha hapa wazi.
ye alata biloko bilamba ya kotika nzoto te, alakisa bamipende, alakisa maboko na ye te.
Asioneshe miguu yake. Siku alikuwa anaonesha miguu, uchumba wake unavuruka.
Mokolo akolakisa bamipende na ye, alakisa tolo na ye, fiançailles wana akoboma yango.
Akianza lia tunakozana tena na ule kijana mie.
Abandi kolela, atuni Nzambe eza nini mwana mwasi azoloba.
Nauliza Mungu kuna nini? Mungu ananiambia hivi, nilimwambia sio naacha miguu wazi, aliacha miguu wazi.
Nde ntango fiancé alingaki aboya ye, abandi kolela, nasala nini? Nde Nzambe ayebisi ye, mama ke kotuna Nzambe. Nzambe ayebisi ye atikaki mipende na ye polele.
Mungu atusamehe.
Amen.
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 Kama Mungu amekupa nani, tembea mnani ya Mungu upate zile baraka.
Soki Nzambe azolakisa yo, apesa yo baconseil, tambola na baconseil ya Nzambe.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndio hivyo Mungu anainua mtu kadiri mtu anazidi kunyenyekea mbele yake, na kadiri mama anazidi kujibeba mbele ya Mungu, na kadiri dada anazidi kunyenyekea, kujilinda, Mungu naye anafungulaka mlango.
Kasi nde Nzambe atombolaka lolenge moto akeki kokita na kati ya Nzambe. Ntango mama ozokita liboso ya Nzambe, kasi elenge mwasi ozokita liboso ya Nzambe, Nzambe mpe afongolaka baporte.
Nasema ujumbe wa kwanza,
Nalobi message ya liboso, Nzambe ebisaki nga boye: nayebisa bamama, yo mama oza na bana, bondelaka mpo na bango.
Mungu akaniambia hivi, niambie ba mama, wewe mwenyewe kuna watoto, wewe unawaombea. Shetani alituma mapepo mu watoto, watoto wao wakaidi.
Satan atindi milimo kati ya bana mpo bana batosa baboti te.
Ukisema mtoto asikusikie.
Ntango ozoloba, mwana ayoka yo te.
Akaniambia pepo hizo walitumia watoto.
Nde milimo wana ezomema bana.
Mama ukiwa naomba, kama mtoto wako amekushinda, huwa unashika tumbo lako.
Ntango ozobondela, soki mwana azoyoka te, osimbaka libumu na yo, yebisa Nzambe: mwana oyo afandaki kati ya libumu 9 mois,
Unaambia Mungu, huyu mtoto alikaa humu miezi 9. Nilisikia machungu, nilikaa kwenye udongo, nimeteseka.
ngai nayokaki mpasi ya zemi, ngai nafandaki kati ya mabele, ngai nanyokomaki,
Baba, huyu mtoto mguse.
kasi mwana na ngo fongola ye.
Huo naomba vile.
Amen.
Kiomba gusa tumbo lako kiomba Mungu.
Amen.
Bandaka kosimba libumu na yo, bondela mpona mwana.
Asemi Mungu atakuwa anagusa.
Nzambe akobanda kosimba.
Mungu anakumbukaka uchungu wa mwanamke.
Nzambe akanisaka mpasi ya zemi ya mama.
Namna mwanamke analalaka macho, nataka unaweza kama kifo kinakuja.
Mpo mama mokolo wana olalaka pongi te, okanisaka liwa eye.
Unapoonesha Mungu ile machungu, unamwambia Mungu, nakubali mtoto wangu mimi awe vile vile.
Ntango ozolakisa Nzambe bapasi wana, Nzambe, kwa nini, mpo na nini okondima mwana nga azala bongo?
Mimi nimechukia nini?
Ngai awa mpenza nayokomaki mpo na nini?
Mungu atakuwa anajibu mama.
Nzambe akoyanola losambo.
Akaniambia neno lingine, tuambie wa mama mwenye mumeolewa, mkae katika ndoa zenu, mpende waume zenu, hata katika umasikini mpende mume wako.
Ayebisi ngai liloba mosusu: toyebisa bamama, bino bobali, botosaka mibali na bino, bolinga mibali na bino, ata kati ya bobola tosa ye, tosa ye, linga ye.
Amen.
Amen.
Akaniambia hivi, wewe mwenyewe umeolewa, kama kitanda chako una mtoto wa kukojoa, una mtoto wa kukojoa,
Ayebisi nga boye: yo moto obali, oza na mwana oyo asubaka na mbeto,
huo unamtega nani kitanda, nani ya kuzuia ile mikojo isiguse kitanda.
ozwaka basachet otia po ete masuba wana ekita na badrap.
Akasema kitanda kenye kinalala kwa mwanaume
Mbeto oyo eza na mobali
hakistahili kunuka harufu.
eza mbeto ya kobimisa solo ya mabe.
Waambie wamama wao wasafi.
Yebisa bamama bazala bato ya propriété.
Tena utaona wamama hivi wanakuja wamejibwatua wako vizuri, lakini urudi kwao.
Okomona bamama mpenza balatilati,
Ukisema tutoke turudi kwenu kule.
Oh, yes.
bamimaki, ekende otala bachambre na bango, masuba kuna solo,
Kojo nanuka. Utakuta masahani wanatupa tupa.
basani kuna ebwakami.
Mungu akasema msiwe hivyo.
Nzambe alobi bozala bongo te.
Akanambia dunia ishaharibika.
Alobi mokili esi ebebi,
Watu mapenzi, watu wengine wanavuta waume zenu.
kasi eza na basi mpenza bazoluka mibali na bino, bazoenvoûter bango.
Kama mwanaume atakuacha, asikuache kama wewe ni mubaya.
Soki mobali akotika yo, atika yo te mpo yo oza ya saleté, atika yo oza moto ya
Akuache wewe uko sawa, Mungu atamhukumu mwenyewe.
atika oza pose, mpo Nzambe akojuger mpona mabe na ye.
Lakini ikijikuta ukali wako, Mungu akasema ikikuta ukali wako wewe mama,
Amen.
Mais soki Nzambe akuti mama ozalaka moto motomboki, Nzambe akotuna molimo mobali na
Mungu atakuuliza. Akasema muwe wasafi.
bozala bato ya propriété.
Akanipa mavesi, akanipa Tito wa Tito
Apesi na baverset biblique na kati ya Tite
2
chapitre 2
Wake wa 3 mpaka wa 5.
Verset 3 tia 5.
Soma dada.
Tite chapitre 2 verset 3 à 5.
Tite chapitre 2 verset 3.
Tito.
Loba mpe na bamama oyo bakomi mibange, bafanda lokola bato ya bosantu, batongaka bato te, mpe bazala bawumbu ya masanga te, bayeba kopesa batoli ya malamu.
Endelea kusoma.
Koba.
Mpaka
Balakisa na bilenge basi oyo babala ndenge basengeli kolinga mibali mpe bana na bango.
mpaka 5.
5.
Mpaka 5.
Bamibatelaka ndenge ebongi, bazala basi ya malamu mpe ya mitema pembe, basalaka mosala na bandako na bango mpe batosaka mibali na bango, mpo moto moko te atiola maloba ya Nzambe.
Amen.
Amen.
Si mnasikia?
Amen.
Hiyo neno ikapita vile. Akanipeleka akanionyesha.
Kasi wana elekaki boye, Nzambe amemaki ngai, alakisi nga.
Akaniambia hivi, nguo yenyewe ulishinda nayo asubuhi,
Alobaki boye: elamba olataki na moi,
usifikishe mchana jioni ukiwa nayo, kama umeolewa, kama hujaolewa.
okoma tini na poko oza na yango.
Mwanaume ameenda kazini, wewe umebaki nyumbani.
Mobali akende mosala, yo otikali na ndako.
Oga,
Sokola,
badilisha mavazi, tandika kitanda chako vizuri, jipake mafuta kwako.
change bilamba, tanda mbeto na yo kitoko, pakala mafuta na yo.
Mwanamume akija akutani uko unafanya hivi.
Kasi soki mobali aye, akuta ozongela.
Amen.
Amen.
Alakisi nga, alakisi nga,
Akanionyesha, nikaona mama mmoja akanibeba mpaka kwa mama mmoja, akaniambia angalia,
alakisi nga mama moko.
Amemaki mama moko.
akaniambia angalia huyu mama,
Amemaki epa mama moko, ayebisi nga: tala mama oyo,
huyu mama viko hivi viko hivi.
mama oyo aza boye, aza boye.
Mama oyo aza boye, aza boye. Bolimbisa, alembi mpe atravaille depuis.
Alembi.
Amen. Toza na suka na nimuchukuli.
Hamna shida.
Amen.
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 Lakini naona muda tunaenda, tunataka tuoneshe kidogo.
Tozokende tosilisi.
Kisha akaniambia hivi, huyu mama muangalie.
Nde ayebisi nga, mama oyo tala ye.
Nikafika mwake nikasimama.
Nakomi epai na ye, natelemi, nakuti mama oyo afandi na se, toyoka.
Nikakuta yule mama anakaa chini. Nikaona huyo mama ana mtoto wa kike, ana binti.
Namoni mama oyo aza na mwana mwasi elenge.
Kama alikuwa wake.
Soki azalaki ya ye, nakanisi azalaki ya ye te.
Najua hakukuwa wake. Anaikaa, anafanya fanya kazi yule dada.
Azosala misala,
Anamaliza kufanya kazi, akaenda akaoga yule dada.
asilisi misala, ake asokoli.
Yeye mama yake anakala tu chini.
Mama na ye depuis afandaki, mwana mwasi ye asokoli, mama depuis afandi.
Sasa hataki kusimama aoge yule mama.
Ye alingi atelema te asokola.
Ule dada aishafanya kila kitu vyote.
Mwana mwasi ye asi asali nyonso, asilisi, asokoli, afandi, aza bien.
Ameisha oga, viko vizuri, akakaa sasa. Nikaona mwanaume naye anakuja, baba wa nyumba, anashikilia ile nani yake mikononi hivi.
Namoni mobali azoya, papa akolo ndako, asimbi sacoche, sac na ye.
Ule mama hakusimama aende ampokee.
Mama wana atelemaki te mpona koyamba ye, afandi kaka.
Anaikala tu. Ule dada akakimbia,
Mwana mwasi wana akimi mbangu, ake ayambi sac,
kaenda mpokelee ile shaka. Kaenda kamuweka.
ayambi papa, akomisi ye na ndako.
Ule baba akageuka kaangalia ule mama.
Papa wana abaluki, atali mama, mama saleté, elamba kaka ndenge alamukaki ntongo, asokoli te.
Mama uchafu, nguo hayavua, hayaoga.
Amen.
Akageuza macho akaangalia ule dada.
Abaluki, atali jeune fille wana, akomi olula ye.
Akaanza mtamani. Sauti kaniita.
Mongongo ebengi nga: omoni ndenge papa oyo akwei?
Unaona jinsi baba ameanguka? Anaanguka kupitia mume mke wake.
Akwei na nzela ya mwasi na ye.
Vile anaanza tamani mtoto wa kike.
Lolenge abandi kolinga mwana mwasi oyo, kende yebisa bamama batika bosoto,
Wende waambie wa mama, waache uchafu, bao wasafi.
Amen.
bazala basi ya propre.
Wanaume hawa wanaanza enda nje.
Mibali bango oyo bakomi kokende libanda.
Unaona sasa wanaume wa kanisani,
Omoni lolenge ya bamibali oyo ya église, bino bobalami na bato babikisami, nde omitiki
si ninyi mmeolewa na watu wameokoka? Sasa uko unajifanya uchafu juu wewe uko una mchungaji, juu wewe mshemasi.
mpo yo oza mama pasteur, mpo yo oza mama diaconesse, mobali diacre.
Wewe geuka.
Bonde, Bongwana.
Mungu kama alisema, hakusema kwa wanaume walio wasiookoka.
Soki Nzambe alobi, Nzambe alobaki te mpona mibali bapagani,
Alisema kwa nini mwiko na wanaume waliookoka.
alobi mpona bino boza na mibali oyo babongola mitema, bakristu, mibali mokristu nde oyo Nzambe azolobela.
Ndio wenyewe Mungu alisema. Mume wako anaanza tamani nje
Mobali na yo akomi kolinga libanda mpona saleté na yo, mpona bizaleli na yo mabe.
juu ya uchafu wako wewe, juu ya hali yako mbaya. Mungu atusamehe.
Amen.
Nzambe alimbisa biso.
Mama, unazidi maneno.
Mama, olekisi liloba loba.
Tulisoma neno akaswambia hivi.
Totangaki liloba etalisi biso boye:
Mungu ndio kichwa cha Yesu.
Nzambe nde chef ya Yesu Kristo.
Yesu naye ndio kichwa cha mwanaume.
Yesu Kristo mpe ye nde chef ya mobali.
Mwanaume naye ndio kichwa cha mwanamke.
Mobali mpe nde mokonzi ya mwasi.
Hata upate pesa,
Ata ozala na mbongo, oza kaka mwasi.
uko mwanamke tu. Unabidi kutulia.
Il faut omikitisa.
Hata mume wako hana kazi, wewe ndio unagusa pesa.
Ata mobali na yo aza na mosala te, yo nde ozosimba mbongo.
Mheshimu mwanaume ili Mungu akakubariki.
Tosa mobali mpo Nzambe apambola yo.
Kama umeolewa na mwanaume mlevi,
Soki obalani na mobali oyo ya bilangwa,
muleye vile vile.
batela ye kaka bongo.
Analewa,
Ata alangwe, mema ye.
wewe ndio mulete. Anajikojolea, muoshe.
Asubi na bilamba, sokola ye.
Hapana, lala hapo hapo na uchafu wako.
Atikala kuna, lala kuna na saleté boye.
Hapana.
Bongo te.
Biblia inasema hivi. Yesu anasema watu wote anawapenda.
Biblia elobi bongo te. Biblia ezoloba, Yesu azoloba alingi bato nyonso.
Kuna siku atamuokoa mume wako.
Ata molangwa wana, mokolo ezali ya kobongola motema.
Hata nakuta mwanaume anazini, ana wanawake nje,
Ata akuti mobali, ota okuti mobali ya kindumba alalaka libanda, yo oza mokristo, aza mobali na yo,
wewe ni Mkristo, ni wako. Endelea kumsogelea.
kende kaka pusana na ye pembeni.
Kuna siku Mungu atamuokoa
Ezali na mokolo Nzambe akosunga ye, akobikisa ye
Amena.
kupitia wewe,
kolekana na nzela na yo, akobongola motema.
ataokoka. Mnanielewa mama?
Bozoyoka nga?
Amen.
Hatutasoma, ndakupa verse uende ukasome nyumbani.
Na opesa yo verset okokende otanga na ndako.
Nani Wakorintho wa kwanza 7
1 Corinthiens 7,
mstari wa
1 Corinthiens 7, 1 Corinthiens 7, 14.
14. Wa kwanza
1 Corinthiens,
17:14. Uandiko utaanza kusoma nyumbani, mtu tuna muda.
1 Corinthiens combien?
Seti 14.
7, 14.
Mama, soma tu hiyo neno moja tu hapo. Hii ya kwanza 14 tu.
Pascaline, ah, mama atangela biso na lingala.
Ule wa Lingala. Tusome tuombe Mungu.
1 Corinthiens 7, 14.
Totangi na nkombo na Yesu.
Amen.
Amen.
Pamba te mobali oyo andimaka Kristo te, Nzambe asi andimi ye mpo asangani na mondimi ya mwasi.
Amen.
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 Mpe mwasi oyo
Mnasikia?
Amen.
andimaka Kristo te, Nzambe asi andimi ye mpo asangani na mondimi ya mobali.
Amen. Mungu atubariki sana.
Amen. Amen. Nzambe apambola biso.
Wewe uliookoka, usiseme mwanaume pumbavu anaenda nazini.
Yo oyo obikisami, koloba te mobali azoba ake kosala kindumba, bongo te.
Hapana. Mume wako amelewa, unamkuta njiani ama anaanza gonga mlango, fungua mlango,
Mobali na yo alangwe, okuti ye na balabala, soki abandi obeta porte, fongola,
mwambie mume wangu, mpaka lini na hii ulevi?
yebisa ye: mobali na ngai, chéri na ngai, ti ntango nini?
Yesu akuguse siku moja baba, Yesu akuguse.
Yesu asimba yo.
Hivyo Yesu yuko anasikia.
Ntango wana Yesu azoyoka.
Na hapo kuna mwambia Yesu, Baba Yesu, siku gani na mimi utanitoa mai mateso?
Na ntango ozoyebisa Yesu,
Huyu mwanaume muokoe.
Yesu, mokolo nini okobimisa ngai na pasi oyo?
Hii nafsi ni yako baba.
Sunga ye, aza molema na yo.
Unamvue, unambeba, unamuogesha, unampa chakula, unamlalisha.
Olongoli ye bilamba, osokoli ye, opesi ye biloko, olalisi ye.
Amen.
Amen.
Huyu mwanaume ataokokaka tu.
O mobali oyo akobongola motema kaka, akobongola.
Ataokoka tu. Na siku moja Mungu atakupa taji.
Na mokolo mosusu Nzambe akopesa yo tole.
Na siku moja Mungu atakwambia, mwanangu, Nafsi.
Nzambe akoyebisa yo mwana na nga oteyaki sango malamu.
Kuhubiri haiko kwenda makanisani tu.
Koteya ezali kaka kokende na eglise te.
Hubiri hata ndani ya nyumba yako mtu mwenye
Teya ata na ndako na yo moto oyo abongoli motema te.
Na Mungu atakulipa mama.
Na Nzambe akofuta yo mama.
Amen. Mungu atubariki.
Amen. Nzambe apambola biso.
Yesu Kolo.
Amen.
Tuombe kidogo nguvu za Roho Mtakatifu.
Tobondela, tosenga nguya ya Molimo Mosantu.
Sasa Mungu atupe nguvu ya kushinda majaribu.
Po Nzambe apesa biso makasi ya kotelemela batentation.
Mama, tuletee wimbo, msimame.
Mama Chantal, pesa biso nzembo.
Tusimame.
Totelemi. Mama Chantal, pesa biso nzembo. Yesu Mosantu.
Bitumba na molimo sesebe.
Nzembo ya Molimo Mosantu. Mama Gode.
Amen.
Amen.
Sasa tufanye hivi.
Sikoyo tosali boye.
Tunaonesha kidonda,
Nazolakisa pota.
ndio tuombe moja kwa moja.
Tobondela elongo.
Si ndio? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tufanye hivi.
Amen.
Tusimame hivi.
Totelema boye. Po bato ya libanda bamona te.
Yes.
Tokitisa ata oyo ya tozotala mpona curiosité te, mais po tososola, toyeba makanisi na Nzambe ezali nini, volonté na Nzambe ezali nini. Ntango komona lolenge mama azobika, eteya yo kopusana lisusu liboso na Nzambe, kopusana lisusu pembeni na Nzambe, koyeba kobanga Nzambe. Po soki abangaka Nzambe te, akoki otelema ndenge azotelema wana te. Amen. Ezali curiosité te ya kokende sikoyo kobetelaka yango basango, mais eteya nde biso. Amen. Toyeba ete Nzambe oyo soki ondimeli ye ya solo solo, ondimi ye kati na solo.
Oh Baba.
Amen. Okomona bikamwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nzambe azwa lokumu.
Nataka niwaonyeshe kidonda.
Bozela natalisa bino pota.
Wewe ni mzima.
Yo oza na nzoto nyonso bien.
Nataka wewe mzima mtumikie.
Nalingi yo oyo oza na bomoi.
Sisi tunatumika tukiwa hivi.
Biso tozosalela Nzambe toza boye.
Sasa wewe mwenyewe uko mzima.
Kasi yo oza na nzoto na yo kolongo, oza mobimba.
Utajiuliza, mimi nina mwili mzima.
Okomituna, nga naza na nzoto mobimba, koyemba nazokoka te, kokota ata mayangani ya bamama nazokoka te, nakosala nini na Nzambe?
Kuimba kunanishinda. Kuingia mama kunanishinda. Ndalipwa na nini na Mungu? Amen.
Amen. Nakofutama nini na Nzambe?
Nachukuaka manguo.
Nazwaka bilamba.
Hii manguo ndo naweka kwanza.
Bilamba oyo nde natie nanu.
Nafunga hii nguo ya kwanza.
Nakangi elamba oyo ya likolo.
Unaona nafunga hii nyingine tena hii kusudi naona maji,
Omoni ndenge nakangi, omoni ba mai mai, omoni ba mai mai oyo ndenge na epolisi,
maji imeshaloa. Kidonda hiki hapa.
omoni pota
Naona gisi naishi miaka 15, 25, 25.
omoni 25 ans.
Tumbo ikiwa hivi nakuwa kila siku
Mikolo nyonso nasokolaka bilamba oyo, nazonyokwama.
nikiteseka. Mungu ananiambia nenda ufanye kazi.
Nzambe ayebisi nga kende sala mosala, yebisa baoyo baza mibimba batelema.
Ambia wazima waamke wanitumikie. Bakiona ukiwa hivi batatumika.
Soki bazomona oza boye, bakosalela Nzambe.
Ndio maana niko nateseka.
Yango nga nazonyokama mpo na yo.
Sasa wewe mzima,
Sikoyo yo oza mobimba,
Mungu atusaidie.
Nzambe alimbisa biso.
Amen.
Amen.
Ndio maana nakwambia hivi, tunataka tuombe.
Yango nazoyebisa yo, tolingi tobondela.
Utaomba nini? Utaomba namna gani?
Okobondela nini? Okobondela lolenge nini?
Karama Mungu alikupa,
Don oyo Nzambe apesa yo,
karama Mungu alikupa,
don oyo Nzambe apesa yo,
alikupa karama nyingi.
Nzambe apesa yo makabo ebele.
Sasa wewe unaitumika je?
Sikoyo osalelaka yango ndenge nini? Bolembi, eh?
Watakuuliza Mama Rachel kwa kidogo.
Bakotuna yo, omonaki mama Rachel.
Sasa niambie kwa hizi pikipiki hapa zinaenda na.
Sikoyo yebisa nga likolo ya bamoto oyo na mataka.
Siku nilikuja kutafuta hapa hii kanisa.
Mokolo nayaki koluka eglise oyo, topolaki,
Tulilowana. Tukafika barabara tukakosa gari.
tokomi na nzela tozangi mutuka.
Si mnajua gari za hapa.
Boyebi mituka ya awa, tobandi otambola makolo na tozokende po te ezosala mpasi, nazokende boye.
Tukaanza tembea na miguu. Kidonda kinaanza uma, niko naenda hivi baba. Amen.
Amen.
Ndio maana maisha yako
C'est pourquoi bomoi na yo, yo oza na nzoto nyonso mobimba, salela Nzambe.
wewe ni mzima, tumikia Mungu. Mungu atakuuliza huyu mama mbona yeye ameteseka?
Nzambe akotuna yo mpo na nini osalelaki Nzambe te.
Kwa nini wewe ulikuwa hivi? Kwa nini hukujitolea kufanya kazi? Ndio maana kila mtu ajisimamie
Nde mutu nyonso atelema, tobondela.
Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu,
Oh.
hawa watu wako hapa mbele yako, nimeshaonyesha kile kidonda,
Nzambe, bato oyo bazali awa nasili kolakisa bango pota, naza lisusu na niongo na bango te.
sina deni nao, wameona kile kidonda. Mungu, namna niko nateseka, namna kila siku nafua, namna niko nalowana,
Bamoni pota oyo, bamoni ndenge nazonyokwama, na ndenge nazosokola bilamba mikolo nyonso, ndenge nazopola mikolo nyonso, mpo ete bango mpe balamuka, basala mosala na kombo na Yesu.
ili neo waamuke wafanye kazi katika jina la Yesu. Ubaamushe na babadada na wamama na wababa, waamushe Bwana.
Lamusa bango na bayaya oyo, na bamama, na bapapa, lamusa bango Nzambe.
Omba we peke, Mungu akuhurumie.
Bondela yo moko, Nzambe alimbisa yo. Éternel Dieu de grâce, éternel Dieu de gloire, Père de bonté et
Baba, katika jina la Yesu
Oh Baba,
Dieu de miséricorde, Rocher d'Israël et puissant de Jacob, mon maître et mon Dieu, mon maître et mon Dieu, je te bénis, je te loue, je te rends grâce.
tuko hapa.
Christ Jésus, Yahweh Tout-Puissant, nous sommes à la Père éternel ce matin.
Oh Mungu,
Nous sommes redevables, oh mon Seigneur. Nous sommes redevables, oh Dieu de grâce. Nous sommes redevables, oh Dieu d'amour, Père de bonté et Dieu de miséricorde. Nous nous recommandons à toi, Seigneur. Nous nous recommandons à toi ce matin, Jésus. Fais-nous grâce, Père éternel. Fais-nous grâce, Christ Jésus.
niwezeshe,
Fais-nous grâce, éternel Dieu de grâce. Fais-nous grâce, mon Seigneur.
niwezeshe Baba,
Pardonne-nous, Yahweh, Papa, pour toutes les fois, oh Seigneur, que nous avons marché, oh Dieu, dans l'insouciance.
niwezeshe Yahweh, niwezeshe Yahweh, niwezeshe,
Père éternel et Père de miséricorde, pardonne-moi, Seigneur Jésus, et remplis-moi de ta force, remplis-moi de ta puissance, oh Dieu, remplis-moi, éternel Dieu de gloire, remplis-moi, éternel Dieu d'amour, remplis-moi, rocher d'Israël, remplis-moi, puissant de Jacob, éternel mon Dieu, éternel mon Dieu, éternel mon Dieu, Dieu de grâce et Dieu d'amour, Dieu de puissance, Père d'amour, rocher d'Israël, puissant de Jacob, Père de bonté et Père de gloire, Père de bonté, Père de miséricorde, Christ Jésus, Yahweh Rapha, assiste-nous, éternel mon Dieu, assiste-nous, rocher d'Israël, assiste-nous, puissant de Jacob.
niwezeshe Baba, niwezeshe Yahweh, Baba, niwezeshe. Pokea maisha Baba, pokea maisha Baba, turudishe nyuma kila wakati. Pokea maisha Yesu, napunguza mwendo wa kazi.
tunaomba sasa Mungu atuvike nguvu tumtumikie.
Omba Mungu akuvike nguvu, mtumikie.
Tosenga sikoyo na Nzambe atondisa biso na makasi ya kosalela ye. Senga Nzambe atondisa yo na nguya ya Molimo Mosantu mpo otelema osalela Nzambe. Tobondeli na nkombo na Yesu Kristo. Éternel notre Dieu, notre Père et notre Roi, Père de grâce et Père de bonté, nous sommes encore là, Seigneur Jésus.
Oh Baba, katika jina la Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa,
Nous voulons que tu nous revêtes de ta force et de ta puissance, ô Jésus, car sans toi, nous ne pouvons rien.
tuko hapa, tusaidie Baba.
Éternel notre Dieu, Éternel notre Père, Éternel notre Roi, remplis-nous Jésus, remplis-nous Seigneur, remplis-nous rocher d'Israël, remplis-nous puissant de Jacob.
Baba, utujaze Roho Mtakatifu, utujaze Roho Mtakatifu, utujaze roho ya uwezo Baba, utujaze roho ya utendaji wa kazi yako Yahweh.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Baba,
Éternel mon Seigneur, Éternel mon Dieu, Éternel mon rocher, assiste-nous Yahweh Papa, assiste-nous Père de grâce, assiste-nous Père de gloire, que la force et la puissance du Saint-Esprit nous couvrent, ô Dieu, que la puissance du Saint-Esprit nous couvre, ô Seigneur, au nom de Jésus, au nom de Jésus, laisse que le Saint-Esprit nous réveille, ô Père, nous réveille, ô Seigneur, au nom de Jésus, c'est notre Seigneur et notre Sauveur.
tujaze roho ya utakatifu Baba, tujaze roho ya utakaso Baba, tujaze roho, tujaze roho, tujaze roho.
Alléluia.
Tunaendelea kushukuru Mungu
Tokokoba kopesa Nzambe merci, kotonda Nzambe, po Nzambe apambola bino
na Mungu awabariki na kazi ya Mungu muifanye.
na mosala na Nzambe bosala yango.
Tunaacha uongozi, tunaacha wenye uongozi, Mungu awabariki.
Amen. Tobetela Yesu maboko. Amen, amen. Nzambe apambola biso. Tolobi Mama Rachel, Nzambe apambola yo. Mungu akubariki sana mama yangu.
Asante.
Tozwi mayebisi na biso, toyebi ke ngonga esi ekei. Nalobaki lelo tokosilisa 8 heures mpona bao tozalaki na.